Ibada. Na nyie mna neema ya tofauti, ni vijana ambao mnayasikia haya maneno ambayo bado mna nguvu, bado wengine hamjaanza kufanya chochote. If you take this seriously kwenye maisha yako, hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Nasema huwezi kuwa mtu wa kawaida. Unajua kuna theme hapa inaitwa impact. Impact. Lazima mimi nataka kufundisha kitu ambacho kita impact maisha yako na wewe uende kuimpact wengine huko. Sawa sawa? Now listen. Moyo wa ibada. Hebu tufungue kwenye Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4 haraka tusome mstari wa 23. Mstari wa 23 Yohana sura ya 4. Umefika? Okay, mimi acha nisome. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Now watch here, kabla sijaenda mbali. Anasema mstari wa 23, lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi. Sema waabuduo halisi. Now, when the Bible mentions about true worshipers, Biblia inapotaja juu ya waabuduo halisi, ina maana kuna fake worshipers. Sasa nao wanaabudu lakini fake. Usione watu wote wanaenda kanisani ukafikiri wanaabudu kwa kiwango ambacho Mungu anataka. Na usifikiri wote wanamwabudu Mungu tunayemwabudu. Doesn't matter wanaenda kanisa la namna gani. Na unaweza ukaja ukawa na sisi pia, pamoja na kufundishana hivi, bado usimwabudu Mungu tunayemwabudu. Sababu ndani yako yawezekana unatafuta kitu tofauti na sisi tunachokifocus. Hallelujah. Naelewa ninachokisema? Mpe nyonyo huyo asi. Mpe nyonyo huyo anahubiri kuliko mimi. Hallelujah. Nasema hallelujah. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa. Anasema waabuduo halisi. Come on man. Waabuduo watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ina maana wasioabudu halisi hawatamwabudu Baba katika roho na kweli. Wana ibada yao. Waabuduo halisi. Mungu anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi. Hilo neno usije ukalisahau. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hao anasema saa inakuja na hiyo saa ipo. Waabuduo halisi watafanya hiyo kazi. Watafanya hiyo kazi. Lakini anaendelea kwenye mstari huo huo wa 23. Anasema kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa Mungu anawatafuta. Kuna aina ya watu ambao Mungu anawatafuta. Hebu imagine. Fikiria, yani Mungu is busy searching for a group of people. Kuna aina ya watu, kuna kundi la watu, anatafuta watu wa namna hiyo. Yani Mungu anatafuta, sio wewe unatafuta. Wewe unajua kuna mara nyingi tunatafuta kwamba tumtafute Mungu, tumtafute Mungu. We are doing a wrong thing. Kuna maisha ukiishi Mungu anakulocate. Anajua where you are na atakuja hapo. Mungu alivyokuwa anatafuta mfalme wa Israeli, hakutafuta mtu tu. Hakutafuta mtu tu. Mungu alifanya kazi ya ziada kumfuata mfalme wa Israeli. Aka search, akafanya search, akapita kwenye mioyo. Mungu alipita kwenye mioyo, hakupita kwenye sura. Kwa Mungu akapita kwenye mioyo ya watu Israeli nzima. Anasakanya kupata mtu mmoja tu, mmoja tu. And then I don't know who is the youngest here katika vijana wa kiume. Nani mdogo kuliko wote humu ndani, si ni yupi? Una miaka mingapi? Una miaka mingapi? So umenyosha? 20 mkubwa. Nataka chini hapo. Kuna chini hapo? Wa kike, wa kiume? Aki una miaka mingapi Aki? 20 mkubwa. Ha? Unaona? Yaani hawa nawazungumzia ni wakubwa kwa kile ninachotaka kuambia. Na watch here. Mungu anatafuta mtu wa kuwa mtawala, mfalme juu ya Israeli. Israeli taifa lake, watu wake, ana makusudi ina dunia kupitia hawa watu. Kwa hawezi kuchukua mtu tu from nowhere akaenda akampandikiza ndani ya Israeli. Anataka mtu wa mfano kwa taifa zima. Mtu ambaye hakuna mtu ata question. Mtu ambaye hakuna mtu atakuja atokea aseme Mungu kiko wapi? Mtu ambaye Mungu mwenyewe anaweza akajitangaza kupitia yeye, lakini ni mtu wa moyo wa namna gani, sio sura ya namna gani. So Mungu anatafuta, anakuja anampata Daudi. Huyu Daudi, juzi nilikuwa wakati natafakari juu ya Daudi, nikaja kugundua Daudi at the age of 17 ndio alimuua Goliath. Sawa sawa? That means Mungu wakati anamuita maybe he was 15. Si mnanielewa? At the age of 14, 15, 16 Mungu anampaka mafuta kuwa mfalme wa Israel. Nabii anakwenda nyumbani kwa Yese, Nabii Samuel. Nataka uone kitu gani Mungu anatafuta. Kitu gani Mungu anataka kwetu. Sio kuenenda kwa sababu tunataka miujiza, sio tunataka kutabiriwa. Hiyo ni fake. Hiyo ni fake. Usipende shamla shamla. Kubali kuumia kidogo, Mungu akuvushe mahala. Kuna msemo unasema there is no gain without pain. Sawa sawa? Haya ninayokufundisha yana maumivu. Lazima upitie maumivu. Upoteze, uchukue muda. Kuna vitu vya kufanya. And unakuja ukitoka nje unakuwa kama dhahabu sasa iliyotengenezwa, iliyopikwa ikaiva. Angalia David. Huyo mtu nabii wa Mungu, nabii ameagizwa nenda nyumbani kwa Yese. Nina mfalme pale nyumbani. Ndani ya akili ya Samuel anafikiria bonge la mtu. Anafikiria jambo bonge la mtu. Haleluya. Wewe dogo wa miaka 20, hebu simama nikuone. Hata wewe ni mrefu. Hakuna mtu mfupi. Hakuna mfupi. Mtu yote mfupi. Jiamini, ni kimo tu umepewa. Hakuna mfupi zaidi ya huyo. Wewe njoo. Na Lusungu njoo. Kimbia hapa mbele. Nataka muone hata wewe ungesemaje. Simameni hapa. Simameni hapa. Haya. Sasa Mungu anakutuma wewe. Kuna huyu, kuna huyu. Wewe unampiki yupi? Kwa macho ya nyama tuwe wa kweli. Tukisema tunataka mfalme, tunataka mtu katika nchi, wote utaenda kumchukua huyu? Si utaenda kwa huyu? Hayo ni macho ya kibinadamu. Alikuja mtu, acha huyu, alikuja mtu mbele ya Samuel, alikuja mtu. Soma vizuri Biblia utaona. He came a person, alikuja kijana bwana. Samuel akasema Mungu anajua kuchagua wafalme. Huyu, angalia huyu jamaa. Mungu akasema mbona nimemkataa? Samuel alichanganyikiwa. Na hapo ndipo akamuonya Samuel. Akasema mimi siangalii kama wewe unavyoangalia wewe mwanadamu. Mimi siangalii sura na kimo na urefu. Mimi naangalia moyo, sema moyo. Nini mkakae watoto? Mungu awabariki. Si mnanielewa vizuri hapo? Anasema mimi naangalia nini? Moyo. Moyo. Mungu anatafuta moyo wa mtu. Moyo wako ukoje wewe? Una utayari gani? Acha maneno ya mdomo. Mungu anaangalia moyo. Kwanza hata maombi mnayoomba, let me tell you, wewe ni wakati hata tamaa kidogo. Mungu asikilizagi maneno yenu wenyewe ya ovyo ovyo hayo. Hata maneno yenyewe yakifanikiwa kupenya yakafika pale, Mungu anazima ashuke aone anatoka kwenye moyo wa namna gani. Kinacho connect na Mungu ni moyo, sio maneno. Maneno unaweza kuwa na maneno mazuri lakini utapeli tu. Nasema na watu hapa. Nasema na watu. Leo nimekuja kufundisha na nataka kufundisha hii kitu. Sawa sawa wapendwa? So Samuel anataka kumimina mafuta. Mungu anasema sio huyo. Ai, sio huyo. Anatoka, sio wewe. Mzee selete mwingine? Ah, kama sio huyo, mbona nina mwingine? Njoo. Anamleta hapa huyu. Mungu anasema no, Samuel sio huyo. Sasa likaja hilo jamaa moja. Alipotokea, nafikiri Samuel mwenyewe alitabasamu. Sema what a king in Israel. Come on man. Mungu, you know how to choose man. Aya. Angalia huyu ndio mfalme sasa. Hivi kaharakisha. Akasema Mungu sio huyo. Nafikiri Samuel ambaye Mungu kama sio huyu unapata wapi mwingine? Akasema siangalii kama wanadamu. Mimi naangalia moyo. Naangalia nini? Moyo. Sio kama nyinyi mnavyoangalia, mimi naangalia moyo. Mungu, connection yako na Mungu sio maneno yako wala macho yako wala sura yako. Connection yako ni moyo wako. Moyo wako ni wa namna gani mbele za Mungu? Moyo. Ndio maana wakati mwingine mnajaji watu, yule ana tabia hii, lakini unaona anafanikiwa. Si na kwa ajili anafanikiwa, moyo. Ana moyo wa tofauti. Wewe unaona mambo yake mengine mengine, lakini when it comes kwenye fellowship yake na Mungu ni mtu wa tofauti.
Sasa Mungu hana wewe huna viwango vya Mungu. Mungu hakai kwenye viwango vyako wewe. Standards zako na za Mungu ni tofauti kabisa. Si anakuelewa haya? Mimi nilivyojua hii ndio maana huwa sihukumu mtu. Now I don't judge people. Sihukumu mtu. Kwa sababu sijui maisha yake ya sirini na Mungu yakoje. Siyajui. Si nasema na mtu hapo. Moyo Mungu jicho lake limetafuta katika Israel. Limegongana na moyo. Sio, na I believe kulikuwa na mioyo hiyo mingi kidogo, lakini ulikuwepo best ambao ulikuwa ni moyo wa Daudi. Na anakuja sasa. Anamwambia, hebu kaite tukaone, kaite. Au kadogo. Hebu kaiteni kale kale. Sasa hata Yesu anasema, hata kale kweli mtumishi, kale. Haya ngoja tukaite. Haya kaiteni kale ka Daudi. Kale kachunga katoto kangu kachunga mbuzi. Kana kuja kana fimbo yake ya kuchungia, kana rubega, kana kimbia. Kakafika pale kifua wazi. Hakana mavazi. Hakana kimo. Hakana chochote. Biblia inasema ni katoto kadogo kekundu. Hakana udevi, katoto kekundu. Hirimu, teenager. Kana kuja pale. Kalipofika, Samuel hakataki, baba hakataki. Mungu anasema huyu ndio mfalme. Angalia contradiction hiyo. Hebu angalia kujichanganya huko. Mungu anasema huyu ndio mfalme. Macho ya Samuel hayataki. Sio tu haamini, hataki. Na jicho la baba na yenyewe, baba nafikiri alishika kiuno akasema, huyu Mungu sasa hapa. Huko ndio kusikia kupotea, ndio kupatwa kwa Mungu. Mungu amepatwa. Alafu Mungu anamwambia Samuel, Samuel alimimina mafuta juu ya David unwillingly. Kama si mmenielewa? Bila kutaka, akiwa hataki, lakini Mungu amesema. Kuna mambo tunayafanya Mungu tukasema. Niliwapa mfano siku moja, I told you hii kitu sikutaka kumhadithia hata mke wangu siku nilivyotoka huko wa nini. I had this prayer, this kind of prayer nyumbani kwangu. Ni maombi fulani, unajua kuna ile kiburi cha kujihesabia kwamba wewe unaweza, unaona, hii mbona nafanya vizuri na nini, hiyo kitu nishachana nayo. Niliomba Mungu siku moja kwamba Mungu, mimi mbona neema umenipa, ninafundisha neno, mbona nafanya vizuri. Angalia yule jamaa pale anasema sema maneno ya ovyo ovyo, watu wamejaa. Anaruka ruka pale, huyu naye angalia hata anachofundisha kieleweke, ni watu wamejaa. Mwingine anafanya fanya tu vitu huko, mtu wamejaa. Sisi hapa tunaomba, tunajikita, watu wachache namna hii. Nami Mungu, na mimi nataka watu wajae. Mungu hakuniacha salama. Hiyo nikapatwa. Hiyo ilikuwa ni aina ya kiburi. Unajua wanadamu wote tuna kiburi. Kila mtu ana kiburi, tunatofautiana viwango. Mtu akikwambia hana kiburi, huyo ndo ana kiburi babu. Huyo ni wa kumuogopa zaidi. Huyo ni muuaji. Mimi na kiburi kangu pia. Naona ka kwako. Amen. So Mungu akanichukua. Ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku usiku nakumbuka. Mungu akanichukua. Katika hayo maombi hakuniacha nitoke hapo. Nilipokuwa nimepiga magoti. Mle chumbani kulikuwa na kochi fulani moja tu ilikuwa hapo, moja tu. Moja tu ilikuwa pale chumbani kwetu. Ka sofa hivi kama moja tu. Nilikuwa napendaga kupiga magoti naombea hapo. Mungu alinichukua hapo, hapo hapo. Then akanipa tour. Akanizungusha. Wakati nilipokuwa naomba, ni kama vile wasichana wakiomba au wavulana wakiomba kuoa, baba nipe mke, lakini hapa kuna dot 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 yuko hapa. Mnajua hiyo? Kwamba kwenye akili una mtu, lakini kuomba huko unatafuta rubber stamp. Ambayo ni makosa makubwa sana. Ni aina ya ibada mbovu kabisa. So wakati ninazungumza hivi na Mungu, kwenye akili ninawaona fulani yule anafanyaga vituko, watu wamejaa, fulani, wote wako kwenye akili yangu hapa. So Mungu akanipa tua. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mawazo ya moyo wako yana nguvu kuliko maneno. So Mungu alikuwa anatembea kwenye mawazo yangu akayaone alivyo. So akanipa tua, akaanza akasema unatamani kuwa kama huyu. I saw everything kisichofaa, nili uozo, kwenda hapa uozo, kwenda hapa uozo. Mungu hasemi Mungu alinipa tua tu mwenyewe niamue. Anakupa tua tu. Si umetamani? Si umetaka kuwa kama fulani? Twende uone. Mwisho akanipeleka kule ndani kama kitunda kitunda hivi, njia ya kitunda kitunda hivi. Majohe, madara, kule panaitwa kitunda nini kule?
Huko Kitunda kule kuna jamaa mmoja yuko kule hana jina mpaka leo. Mpaka leo sijawahi kusikia anavuma popote. Mpaka leo sijawahi kusikia popote anavuma. Siku moja tu nimesikia mkutano unafanyika kwake, anaurusha live. Na nimefika siku moja tu kwake. Mungu alinicommand kumpelekea 1,400,000. 1,400,000. Why? Sijui. So mimi ikabidi nitafute hizo hela sababu ni amri nimepewa na nani? Nilipeleka pesa zangu unwillingly. Sikupenda kupeleka hela yangu. Lakini Mungu amesema peleka. So kwa sababu nilipaona, alafu na jina nililiona, nilisikia, kwa hiyo nikawa najua jina, nikafika mahali nikaulizia na hilo kanisa. Kuna watu fulani wa kanisa hilo wakasema mbona ni pale umefika karibu ni pale. Nikaenda, wamejenga kanisa, kajengo. Alafu akajafunikwa umewekwa makaratasi juu. Nilipofika nilikuta watu watatu wamesimama pale nje. Wanaume wawili, mwanamke mmoja. Alafu nafikiri walikuwa wanajadili juu ya mvua zinataka kuanza kama zimeanzaanza. Kwa hiyo walikuwa wanajadili jinsi gani watafunika pale watu waweze kufanya ibada. Sababu wameweka makaratasi ya nylon juu. Kama kuna mtu ananifuata humu ndani? Sijaanza kufundisha na wajengea foundation, nitafundisha baadaye. Sawa sawa. Lakini lazima nianze na foundation hii. So nilipofika kwenye bahasha hii kubwa ninayo nina 1,400,000. Nikafika nikamuona yule mchungaji, nikamwambia wewe ndo fulani? Akasema yes. Nikasema basi na mzigo wako huyo hapo hapa. Nikampa, nikasema kwa hiyo anataka kuniuliza umetoka wapi? Sikumjibu. Nikaingia kwenye gari. Wakati naingia kwenye gari, wakati nataka kufunga hivi mlango, nikasikia mmoja anasema huyu si Ndegi huyu. Kuna mmoja akanitaja, nikasema wamenigundua. Nikafunga mlango pum, nikawasha gari bomba. Nikaenda. Nilipokwenda kilichotokea Jumatatu iliyofuata, Jumatatu asubuhi akaja kanisani huyo mchungaji. Alipofika kanisani, kwanza nikwambie kwa nini nilipeleka pesa. Huyo mtu ana watu kama 30 hivi kanisani, kama 30. Hawa watu wengine wana maelfu ambao Mungu alionyesha kwamba hata hawafai kwenye moyo wake. Yeye ana 30. Mungu akanambia huyu ndio mtu wa moyo wangu. Ana 30 hivi, 30 na ngapi hapo? Hata 50 hawafiki hapo, wachache. Sema this is the man after my own heart. Huyu ndio mtu wa moyo wangu. Nakumbuka Mungu ndicho alichoniambia. Na nikashangaa, mtu wa moyo wake ana struggle, hata hela ya kupaua hana. Kwa usione vitu vya nje ukafikiri jamaa ana upako, ana Mungu. Hamna. Hivi vitu ni moyo. Mungu anavyo-operate ni tofauti sana wapendwa. Ni tofauti mno. Aoje. Nikampa zile hela. Jumatatu iliyofuata akaja kushukuru. Alipofika wakamwambia leo huwa haji, kesho ndo anakuwepo, akaondoka. Jumanne, the guy very humble. Jumanne akaja. Wakati saa 3 naingia ofisini pale, kuna watu walikuwa wamejipanga wengi hapo. Sawa? Na nikamuona. Kwa hiyo sikumsemesha. No, I remember siku hiyo nilifika nikaona wameshaanza kufika. Na alikuwa mapema alifika. So nilimwambia anakuja kesho asubuhi. Mimi saa Jumanne nilikuwa nimejiwekea ratiba nakutana na watu asubuhi mpaka yeye yote akija naonana naye tu. Hamna appointment. Kila Jumanne. Basi niko ofisini nikaletewa majina ya watu walioko kule chini wanaotakiwa kupanda ofisini kwangu kuja kuonana na mimi. Nikaliona jina la yule mchungaji. Nikamwambia secretary wangu. Nikamwambia ili jina unamjua mwenyewe? Akasema yeye kuna baba mmoja hivi amesema ni mchungaji. Sema nenda kamwambie sitaonana naye. Mwambie aondoke. Sitaonana naye. Sawa? Kwisha. Usipindishe maneno. Sema kama nilivyokuambia. Mwambie baba amesema hataonana na wewe, anaomba uondoke. Sihitaji kuelewa hata nielewaje. Sihitaji. Sihitaji. Akaenda akafikisha ujumbe kama nilivyomtuma. Yule mchungaji akampa maelezo, akayarudisha. Nikamwambia sikiliza mama, ninajua kila kitu kuliko unavyosema, kuliko wewe. Mimi ndo nakwambia sasa. Nenda umwambie hivi, nimesema mimi kwamba sitaonana naye hata kwa salamu. Maana nilimwambia mwambie nije msalimie tu kidogo. Hata kwa salamu sitaonana naye. Mwambie aondoke. Ukumbuke nilio nimetoka kumpa last week 1.4 million. Ni huyo huyo. Lakini nimemwambia nini? Sitaonana naye, aondoke. Why? Kwa Kwa sababu ninajua anachokuja kufanya, anakuja kusema asante. Anakuja kuniambia asante, nipokee asante. Sikuwa willing kutoa hela zangu. Kwa hiyo yeye aende amwambie Mungu nini? Sio mimi. Kwa nini nichukue utukufu ambao sio wa kwangu? Kwa nilikataa kwa sababu hiyo. Nafikiri nimeeleweka. Nafikiri hata nyinyi mlikuwa mmeanza kupata shida kwa nini, si ndio? Hey, that was the reason. Kwa nini nichukue sifa ambayo sistahili? Kwa hiyo kwenye jambo hili la Samuel na Daudi, Samuel hastahili sifa hata hii. Sababu alipaka mafuta bila kupenda. Nilitoa pesa zangu ambazo ningeweza kutumia na watoto wangu kwa mtu ambaye simjui, sina mpango, lakini Mungu aliniagiza. So I had to send the money. Mnaelewa ninachokisema hiyo? Tangu siku hiyo nilibadilisha mwelekeo kabisa wa maisha yangu na mtazamo wangu juu ya watu wote. Kama huyu mtu ndio Mungu anasema ni mtu wa moyo wake, alafu hawa ambao tunawaita magiant, Mungu haoni chochote kwao, lazima nibadilishe mtazamo. Si naeleweka ninachokisema hapo? Naeleweka ninachokisema? Unajua, niwaambie ni ukweli, nchi hii mimi kama kujiita nabii, mimi ningeshajiitaga siku nyingi sana. Nafikiri unajua. Mimi ningeshajiita nabii siku nyingi sana. Huyu wa CDF wa jeshi aliyopo sasa hivi, muulizeni Monyo nilimwambia nini? Nyuma kabisa. Hata haijafikiriwa nilimwambia, nikimuita Monyo. Kama kuna general mmoja kijana katika wote akanipa jina akasema this guy has something special. Nilimwambia ana kitu special. He's heading to somewhere. Lakini ilikuwa tupange hata niende nikaonane nimwambie niombe naye, lakini sikuenda. Monyo anajua. Nilimwambia baada ya muda ndio CDF. Umenielewa? Hata IGP aliyopo sasa hivi ni huyo, nina message mpaka sasa hivi ziko hapa. Nilimwambia before nilimwambia kwamba soon unaenda kuwa commissioner. Lakini it's not there. Hiyo ni kupitia tu, kuna mahala unaelekea. You are going up. Sasa hivi IGP. Na aliniahidi ataniletea sadaka, hajaniletea. Hata IGP aliyotoka, I told him the same before. Sio, umeelewa? Vitu vingi sana. Ile kitu ilitokeaga wanasema ufisadi sio kina Lowassa nini. Nilimwambia Kikwete day one anaenda kuapishwa. Day one anaenda kuapishwa. Nilimwambia muulize mke wangu huyu hapa. Nilimpigia hivi simu akapokea, nikamwambia the other day amepiga usiku. Mke wangu akaishika akasema, rais wako huyu hapa anapiga. Nimeongea naye, simu inakuwa ya moto nashikia kwenye kitaulo. Yeye anaongea tu. Sio yeye haziishi. Anaongea tu. Tuliongea hours usiku. Sababu mambo nilikuwa nimemwambia juu ya nchi. Ningekuwa mtu wa kujitapa. Siku nyingi mimi ndo prophet, big prophet. Kuna watu wanajiita nabii mkuu. Umesema umefanya nini? Sema kitu tuone kwa macho. Wewe unatabiri mtu kala nini tu hiyo simu. Ukisema kuna mboga za majani kama unatafuna mara ngapi natafuna? Mimi natafuna hata leo nimekula mboga za majani. Hallelujah. Nasema hallelujah. Si anakuelea haya? Nasema yanakuelea haya. So Mungu akamwambia Samuel, huyu ndio mtu wa moyo wangu. Samuel anashangaa, akaka kijana. Mungu ndani ya moyo wa Samuel, kama sio ibada yake na Mungu, siku angemwacha Mungu. Au kama Mungu unachukua vitu vinyonge unaacha majamaa kama haya. Lakini huyo ndio Mungu sasa. Anavyoona ni tofauti unavyoona. Usidharau mtu. Nasema usidharau mtu yeyote. Unajua kuna watu, baadhi ya watu unaona kama wana ahueni ahueni, unataka kujiidentify nao, ukae nao karibu, ndio hawa kesho hawa sio kabisa. Yule unayemruka ndio babu kubwa. Sio, mnanielewa ninachowaambia hapa? Mnaelewa ninachowaambia? So moyo wa ibada, Mungu anatafuta watu wa kumwabudu. Anasema maana Mungu hutafuta watu kama hao wafanye nini? Wamwabudu, waabuduo halisi. Wanaoabudu katika roho na kweli, waabuduo halisi. Kwa mimi ni kiu yangu na ni maombi yangu kuona sisi kama kanisa na nyie kama vijana tunakuwa waabudu halisi. Now let me tell you one thing. Ukianza kuwa true worshiper, Haitachukua muda maisha yako kuanza kubadilika. Unaanza kuwa kitu cha tofauti. Problem ni moja. You are always searching for success. Mnatafuta mafanikio, mnatafuta mafanikio, mnatafuta hivyo hivyo, kustawi, ustawi na vitu kama hivyo. Ngoja niwaambie siri sasa. Forget about everything. Jisahau, mlete Mungu hapa. Lete ufalme wa Mungu hapa. Baada ya muda sio mrefu, wewe hautakuwa kitu cha kawaida. Mimi nina mifano mingi ndani ya kanisa, mingi ndani ya kanisa pale Kawe. Nina mifano mingi ya watu ambao walijisahau, walisikia ninachokisema, wakajisahau, wakaja wakauweka ufalme wa Mungu mbele. Hawana maisha ya kawaida sasa hivi. Maisha yao Mungu alibariki. Ni watu ambao kwa hali ya kawaida wangekuwa hohehahe for life. Wale watu wa kutafuta hela ya kula tu for life. Sasa hivi wana excess. Wana masazo. Moyo, sema moyo. Sema moyo. Sio anakuelewa haya? Kwa hatuji kanisani ili tutendewe. Mungu akishakuokoa, ukikumbuka kazi ya msalaba, ukitafuta kujua nini alifanywa msalabani, then unajua kabisa wewe una wajibu wa kufanya. Na wajibu wetu mkuu ni ibada. Na ibada ni kitu kipana sana. Wajibu wetu mkuu ni ibada. Ibada ni kitu kipana sana. Hatuji tu baba nifanye hiki, nipe mme, nipe mke, si nini, nipe hela. Haya mambo ya kitoto. Waabuduo halisi hawaombi maombi ya kitoto kama hayo. Hivyo ni vitu vinakufuata bila kuomba wewe. Hivyo ni vitu, hiyo ni package ambayo umekusudiwa wewe. Jitambue wewe kwamba wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kuomba kazi, wewe sio wa kuomba promotion. Si mnanielewa? Wewe hutakiwi kuomba promotion au kazi. Wewe hutakiwi kuomba biashara yako ifanikiwe. Baba, angalia biashara yangu. Anawezaje kuangalia biashara yako? Mungu anatakiwa kuangalie wewe. Wewe ukiwa alama, wewe ukiwa ajabu, biashara yako ni ajabu. Hamtaki hata hiyo. Hamtaki. Wewe sio mtu wa kuomba maombi hayo. Wewe sio mtu wa kuomba ulinzi. Huh? Blessings. Wewe sio mtu wa kuomba ulinzi. Unaomba kulindwa? Barikiwa. Unaomba kulindwa? Wewe unaomba kulindwa? Hata mtoto wa nguruwe haombi hiyo. Unaomba kulinda kabisa, mtoto wa Mungu, Mkristo. Unafunga, nipe ulinzi mwaka huu, ajali zimezidi. Angalia Desemba inasogea, kuna makafara. Una akili wewe? Ombea wengine, sio wewe. Wewe ponya watu, wewe ulishaponywa. Kuna maisha ukiyaishi, ulinzi wa Mungu unakuzunguka all the time. All the time. Ni aina ya maisha tu ambayo sasa hivi nataka kukufundisha. Wewe sio mtu wa kuomba ulinzi. Hapa kuna baadhi yenu kwa ujinga mlionao hapa mnaomba hata chakula cha siku. Mnaomba mavazi kwa Mungu. Kweli? You serious? Muulize mke wangu hapa na watoto wangu hawa hapa. Na watoto wangu watatu humu ndani. Wa kuzaa, waulizeni. Wa pale nyumbani, waulizeni. Mimi naomba ulinzi. Na waita hawa, njoo niombe ulinzi mimi. Hata wakati wanaenda shule nilikuwa nawaita na wakumbatia. Na si neema ya Mungu tu juu yao, na waachilia wanaenda. Ulinzi upo. Angalia Ayubu alivyolindwa na Mungu. Alilindwa yeye, wakalindwa watoto, familia yake yote, mke na watoto. Sawa sawa, kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya maisha yake. Kwa sababu ya maisha, sio kwa sababu ya maombi yake. Mali zake zikalindwa kwa sababu ya maisha yake, sio maombi yake. Maombi sio kila kitu wapendwa. Maisha yako unayoishi mbele za Mungu, fellowship ulionayo is the most important. Wewe unakazania tu eti haya maombi. Ndio maana tukienda makanisani kila tunasema hilo omba. Sio kila kitu cha kuomba wewe. Kuna vitu vingine ni package yetu ya wokovu. Unawezaje ukaomba package ya hivi unapoomba ulinzi, for instance, Daniel, Brighton, Bridget, ni lini mimi nyie mliniomba kufunga mlango nyumbani ili mlale muwe salama? Lini? It's my responsibility kama mzazi. I protect my children. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, unaombaje Mungu akulinde? You are stupid. Hujajua Mungu ni nani kwako.
Mimi najua Mungu ni nani kwangu. How come nimuomba nilinde? Eti baba anaomba ulinzi wako. How? How? What kind of God is this? Ni baba kweli huyu? Ni baba? Huyu ni baba kweli muomba alinde? Kweli anifungie mlango? Kuna watu wanaomba ati watoto wangu waje kwangu waseme baba sama, au waende kwa mama au baba, mama tunaomba leo tule. He? That's how you do. Ndivyo Wakristo wanavyofanya. Ni wajibu wangu kuhaso kuhakikisha napata chakula cha watoto wangu. Hawataki kujua ninazo au sina. Wao wanachotaka ni chakula mezani. Acha ulokole wa kijinga. Wewe ngoja nikwambie sasa hivi maisha nataka kufundisha hapa pamoja na kazi na vitu vingine na vitu vingine. Sasa ukiyaishi haya vyote hivyo vina flow. Kwa sababu nyie wengine hapa hamjaolewa, wengine hamjaoa. Wale waliooa wanajua, waliooa hapa wanajua, wapo waliooa humu ndani na kuolewa wanajua. Wengine mna watoto mnajua. Watoto wako ukinena kwa lugha wanakusubiri pembeni. Ukisema amen wanakuambia tuna njaa. Hawajali, wewe nena kwa lugha. Wewe hawajui habari ya lugha, hawajui habari ya Roho, wewe habari ya Roho Mtakatifu kaa nayo wewe. Sisi hapa ni nini? Tumbo, chakula. Fanye mchezo wewe. Nasema na watu hapa. Nasema na watu hapa. Kwa hatuendi kanisani kwa ajili Mungu atufanyie tu. Mungu alichokufanyia, God has done everything. Yaani chochote unachofikiria unatakiwa kufanyiwa, umeshafanyiwa. Unajua ndio maana siku moja nilimwambia, si kama watu wao wananielewa. Nilimwambia ahadi zote za Mungu. Ahadi ngapi? Zimeshatimia ndani ya maisha yako. Hakuna ahadi ambayo haijatimia kwenye maisha yako hata hii. Tatizo nyie mnachanganya kati ya utimilifu wa ahadi na udhihirisho wa ahadi. Mungu hakuna kitu amesema hajakifanya kwenye maisha yako. Hakuna. Lakini udhihirisho wa hizo ahadi unakutegemea wewe. Sasa unamuomba Mungu atimize ahadi ipi? Hakuna kitu hajafanya. Ukisikia wokovu umekamilika aliofanya Yesu Kristo pale msalabani, akafa, akamwaga ile damu, kila kitu kilishakwisha. Inadhihirikaje kwako? Inakutegemea wewe. Ngoma hiyo. Hamna kitu ambacho hakijatimia. Hakuna ahadi ambayo haijatimia kwenye maisha yako. Mtu asikudanganye. Kila ahadi imetimia. Sema ahadi zote, sema. Sema tena ahadi zote zimetimia kwangu. Amen. Hauwezi kwenda kanisani sasa hivi. Angalia, tumehama kwenye ibada. Tumeangaza kwa juzi kuna clip moja inatembea. Natamani kila wote muione. Natamani wote hii clip si nimrushie nani? Si kama mna grupu? Nitakurushia uliweke na vijana. Weka huko waone. Huyu ni jamaa ambaye siku zote anajiita nabii. Yuko sasa hivi, yuko ni Mzimbabwe, yuko Uingereza sasa hivi. Anaitwa Uebert Angel. Baadhi yenu mnamfahamu. Juzi ametoa neno. Amesema wazi, ninayo clip hapa sasa hivi hapa. Akasema sikilizeni, hakuna kitu kinaitwa kutabiriwa unabii kwenye maisha yako. Amesema kinachomata ni wewe na Mungu, neno la Mungu lipo, wewe una Mungu. Sio, umenielewa? Akasema kwa sababu ya ujinga wenu tutakula hela zenu sana. Tutawauzia maji na mkinunua tunaongeza mafuta kwa sana, kwa sababu hiyo yote ujinga wenu. Kasema yule jamaa. Imezunguka dunia nzima sasa hivi na watu wanashangaa hilo neno. Sio, umenielewa? Anasema mimi sipingani na manabii wa lakini huu ndio ukweli. Anasema ukiwa na Mungu, wewe mwenyewe ukiwa na Mungu huhitaji maji. Utakuta watu wanatoka kwenye maibada mikopo. Wamebeba mikopo mijuzi. Hata pale Mwanza nimeona. Karibu na kiwanja chetu cha kanisa, nienda kutembea kiwanja cha kanisa pale. Natokea kwenye kiwanja cha kanisa, kumbe hapo pembeni ya kiwanja chetu kuna nabii. Watu wamebeba michupa. Na ukiangalia watu wamechoka. Mimi nakwambia kweli, nenda kwa watu wanatokea kwa manabii. They are very tired. Wamechoka I say. Mimi nasema kwa sababu wananiona live hapa. Nasema live wamechakaa. Watu wanachakazwa. Wanaambiwa unajua kuna wili kwako unategemea unakula nini? Pale Dar es Salaam ukienda pale Dar es Salaam unajua huyu wa kanisa fulani, unajua. Sitaki kusema. Yaani ukimwona tu binti wa miaka 25 yuko miaka 49. Unajua huyu anatokea kanisa fulani.
Lakini ukiona mtu wa miaka 50 au 50 plus anaonekana kama 20s, unajua tu neno la Mungu ni lishe. Ukilishwa ukoko unakuwa ukoko tu. Ukilishwa balanced diet unaonekana tu. Swala sio mafuta, unakula nini? Unakula nini? Swala sio mafuta. Sio umepaka mafuta gani? Si hamna. Unakula nini? Wewe unakula nini? Wewe unafikiri Daniel alikula vizuri? Lakini alivyotokeza? Super. Amenawiri. Wale wanakula vya kukangiza wamechoka mbaya. Sio vyakula bora vile. Be careful kitu gani unakula. Watu hawalishi chakula. Mungu anasema ametoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kwa kusudi la, for the equipping of the saints. Alafu kwenye Matendo ya Mitume 20:28 anasema jichungeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo nimewaweka ninyi kuwa uangalizi, mlilishe kanisa lake Mungu alilolinunua kwa nini? Kwa damu yake. Mlilishe. Sasa be careful what you feed God's people. Kwa mwangalifu unawalisha nini watu wa Mungu? Hawa watu sio wa kwako. Hawa watu sio wa kwetu. Tunawalisha kitu gani? Let's be careful tunawalisha kitu gani? Mimi sitaki hapa nadanganya danganya watu eti kwa sababu nijaze watu. I won't do that. Sijawahi kufanya hivyo na sitafanya ujinga huo. Ndio maana siku hizi mtu akisikiwa nabii, mtume, wenye akili wanakuwa makini sana naye. Nilisikia nienda kufundisha vijana Moshi pale Ushirika University, chuo cha ushirika kile. Ni usiku nilikuwa naenda ushirika. Wachungaji wa Moshi wakajikusanya, wakaja, wamesikia anakuja mtume Ndegi. Hawajawahi kunisikia, hawajawahi kuniona. Nimefika pale nikuta wachungaji sio chini kama 10 na wamekuja kunisikiliza. Kumbe walikuwa na mkutano na wao, wanataka watafute watu. Mtu mmoja akanipendekeza mimi, akasema, mtume aje kutuvuruga. Wakaja kunisikiza. Walivyotoka pale, waliconfess mbele ya macho yangu. Sema wewe sio kama wale. Akasema kwa nini mliasema? Tulikuwa na agenda, hatukuja hapa bure. Tulikuwa na agenda, tulikuja kukusikiliza wewe ili tukupitishe kwenye kamati. Sema mnanielewa? Na unaweka chifu mama. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelewa haya? Tuendelee mbele. Au mmechoka? Mmechoka wapendwa? Shimiu unafanya kazi nzuri sana, Mungu akubariki sana. Pigeni makofi Shimiu hapa. Hebu angalia Samueli wa kwanza 16:17. Samueli wa kwanza 16:17. Umefika? 16:7, 16:7. Sorry. Samueli wa kwanza 16:7. Hii Biblia yangu ni mpya, kwa hiyo kufungua na yenyewe ni shida. Samueli wa kwanza 16:7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana binadamu huangalia sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana hutazama nini? Bwana hutazama nini? Moyo. Na moyo wako ili ule uwe ule ambao unafaa kwenye macho ya Mungu, unategemea unaujaza nini? Au hivyo kwa sababu baba badilisha maombi. Nimeshawaambia usiende kuomba hii kitu. Usiende kuomba baba badilishe moyo. Habadilishi moyo. Kinachobadilisha moyo ni kile unachokijaza kwenye moyo. Na nikuonyeshe kitu hicho. Fungua Luka 6. Fungua Luka 6, watu wote acha kuandika kwanza. Fungua Luka 6, nataka msome hapo mahala. Luka sura ya 6, mstari wa 43 mpaka 45. Luka sura ya 6. Nataka nikuonyeshe usidanganyane ukatoka hapo ukaenda kuomba, baba nibadilishe moyo, baba nitengeneze. Hakuna Mungu adili na vitu kama hivyo. Kuna vitu sio vya kuomba. Sawa? Mstari wa 43 mpaka 45. Sikiliza. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Sawa sawa? Hutambulikana kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini. Sawa? Wala katika michongoma hawachumi zabibu.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ujazayo moyo wake. Si mnanielewa hicho? Unategemeaje kitu chema kutoka kwenye moyo mbovu? Swala ni moyo umeujaza nini? Ili uwe na moyo wako ni hazina gani iliyo kwenye moyo wako? Umejaza kweli ya Mungu au umejaza maneno ya watu? So most of the time watu wanatumia muda wao kujaza umbea na ujinga. Nyewe watoto wa kike mkiambiwa mnasema sisi wanawake ndivyo tulivyo. Wewe sio kama wale, lazima uwe tofauti. Simama nje ya kundi. Kuna tangazo moja zamani nilikuwa nalipenda la soda moja hivi. Nasema anasema standing out of the crowd. Yaani ni aina ya soda tofauti na zingine. You have to stand out of the crowd. Sio unakaa kwenye kundi unasema sisi ndivyo tulivyo. No, you shouldn't. Si kama nafundisha wanawafokea sijaelewa. Ha? Si mnanielewa? Hata kama ni kijana kumbe be different. Kuwa tofauti. Kuwa tofauti. Mimi tangu ujana wangu sijawahi kufanana na mtu. I'm telling the truth. Sijawahi kufanana na mtu. I'm always different. Mimi nina zangu tu. Kwanza sinaga makundi makundi mimi. Ndio maana sina marafiki wengi. Mimi nafahamiana na watu wengi sana, lakini marafiki zangu wachache sana. Hapa Tanzania nikwambie ukweli, marafiki zangu kabisa kwa maana ya friends that I can share vitu hawazidi watano. Tanzania nzima nakwambia. Urafiki sio mchezo. Urafiki is the person you can share everything na akatunze mambo yako. Urafiki utawapata wapi wa namna hiyo? Kila mtu ukimwambia akijua jambo lako hasa likiwa baya, anataka kufanye show. No, we have issues, si ndio? Tuna issues kwenye maisha yetu. You need to share with some. Kuna vitu vinakuwa kwenye moyo, you find someone to share with. Kuna vitu vikikaa kwenye moyo unakufa. Unachanganyikiwa, unatafuta tu pa kuvimwaga na unamwagia nani? Ha? Lazima uwe na mtu. Anaweza kuwa ndugu, kwanza ndugu zako mliozaliwa mama mmoja, sio wote rafiki zako. Kuna wengine mtu mmezaliwa mama mmoja, tumbo moja, baba mmoja, tumbo moja, mimba ndio mbali mbali. Wengine mimba hii mmepacha na bado hampatani. Na anataka ufe. Wafa mchezo nini? Kwa usije ukajidanganya, huyu ndugu yangu wa damu, damu ipi? Tegemea aina ya damu. Mimi najua damu aina moja tu ambayo ukiisaliti you are in trouble, damu ya Yesu. Yaani ndio maana mimi siwezi kuzungumzia wewe vibaya nikakufanya nitakuwa naisaliti damu ya Yesu. Na hiyo imeua Wakristo wengi sana. Bila kujaliana, nyie heshimianeni nyie. Kuna siri kubwa kwenye eneo hilo, nikija kupata nafasi nitawaambia. It's very dangerous kukaa unamsengenya mtu. Wewe kaa eti yule kaka ulimuona anavoimba. Hey, hey. Siku moja niliona binti mmoja wa Kawe anamsema kijana mmoja wa Mwanza. Yule kijana wako kwani akiimba na hey, hey. Nikamwambia sasa ndio anaimba. Kama hey, ndio kuimba ndio kwenyewe. Si mnanielewa cha kuambia? Yeah. Hata juzi tulipokuwa kwenye kongamano pale sijaisema kwa wachungaji na nina mpango wa kuambia wachungaji, I was not happy. Kulikuwa na ubaguzi wa wazi. Yaani Wakawe ni Wakawe, wa Mwanza ni wa Mwanza, wa Iringa ni wa Iringa. Sipendi hii kitu. Sipendi hii kitu. Nitakuja kupiga mtu. Hey, angalieni. Mtu wa Mwanza ni wa Living Water. Mtu wa Iringa ni wa Living Water. Mtu wa Kibaha ni wa Living Water. Ametoka wa in Living Water. Kwa utaona ushabiki. Niliona aina ya ushabiki sikupenda kabisa. Lakini nitaupiga. Sitakausha, nitapiga kwenye kichwa. Ndio maana tunawaleta pamoja. Mjenge timu. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelewa haya? Muulize jirani yako yanakuelewa haya? Fungua Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 13:22. 13:22 Matendo ya Mitume.
13:20. Si kama tunaelewana? 13:22. Umefika? Una uhakika umefika? Unaweza ukasoma sasa. 1, 2, 3, soma. Nataka sauti tena. Aha. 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 Come on. Mnasikia maneno hayo? Anasema mstari wa 22, na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia. Nani alimshuhudia? Come on, talk to me now. Nani alimshuhudia? Nani anashuhudia hapa? Sio wanadamu. Sio wanadamu. Ukisoma waraka wa tatu wa Yohana, kuna maneno Yohana anasema kuna watu kutoka huko wamemshuhudia Gayo kwake. Hawa ni watu. Lakini kwa sababu wana roho wa Mungu, Yohana akayaamini na akambariki Gayo. Sawa sawa? Sababu watu wanashuhudia mwenendo wake katika kweli. Lakini haya ni maneno ya Mungu, anaushuhudia moyo wa Daudi. Ah, jamani. Si mnanielewa? Haya ni maneno ya nani? Ya Mungu kama kuna nyuma mnanisikia? Eh? Tuzungumze, nataka kusikia tunazungumza. Haya ni maneno ya Mungu, anaushuhudia moyo wa Daudi. Anasema Daudi alivyo. Ah, wewe hautamani kuwa hicho kitu jamani. Kwani usiumie? Hebu tuwe na wivu hata kidogo jamani. Wivu mzuri wa kutamani kuwa hivi. Kwamba Mungu anaushuhudia moyo wako. Kwamba Mungu anaweza kupigia story mahala. Kuna watu Mungu hakupigii story wala shetani hana time na wewe. Hata kama huna Mungu hajakukumbuka kukusema, basi shetani asababishe usemwe. Maana shetani akianza zake Mungu atajua kuna kitu hapo. Kwamba kuna huyu kuna kitu amemuumiza shetani hapo. Wewe kimya. Mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, sio atakaye. Nimeshawaambia Biblia ni lugha na nini? Kwa hiyo hapa anakuambia mtu anayeupendeza, si atakaye. God is not there to expect. Mungu anayeupendeza moyo wangu. Mtu anayeupendeza moyo, anaupendeza Mungu anasema anaupendeza moyo wangu. Haleluya. Huyu mtu anaupendeza moyo wangu. Kwa hiyo ina maana Daudi haishi maisha yake. Anaishi maisha kuangalia moyo wa Mungu. Mungu anataka nini? Ufalme wa Mungu unataka nini? Sio mimi nataka nini. Kwa kwenye budget zake zote, God is first. Acha habari za nyimbo zile. Mungu ni namba 1. Uongo mtupu. Haya ni maneno ya kinywa. Turudi kwenye reality. Maisha yako yanamsema Mungu namba 1. Kuna dada mmoja anafanya kazi mahala. Dada wa Living Water. Huyu dada ana cheo fulani mahala fulani hivi. Huyu dada anapigwa vita na kila bosi wake anayekuja. Anapigwa vita mpaka watu wa chini yake. Na yeye ni mtu mkubwa kidogo, hata subordinates wake wanampiga njama, hakuna aliyewahi kufaulu. Nilimwambia neno moja, mama, hatuhitaji kuomba sana juu ya wewe. We just need to praise God. Tunahitaji tu kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Alafu tumwachie haya maneno. Kila aliyemgusa amejikwaa. Sasa hivi kuna mmoja yuko online kumgusa na kuambia kwa kinywa changu is finished. Huwa sishughuliki sana kung'ang'ana, baba mtetee. I can see anachokifanya kwenye ufalme kinamtetea. Huwa nikwambie kitu kimoja. Some of the prayers you pray haziendi popote. Kuna maombi mnaomba hayaendi popote. Kwa sababu gani? You do nothing to the kingdom. Where is your point of reference? Wewe unarifaa wapi unapoomba? Where? Wapi? Hapa Mungu anamwambia, nimejipatia mfalme nyumbani kwa Yese anayeupendeza moyo, atakayefanya sawa sawa na mapenzi yangu. Mangapi? Mangapi? Come on man.
Atakayefanya sawa sawa na mapenzi yangu mangapi? Kwa maana ni kuyafanya mapenzi ya Mungu sio swala la kuomba. Lazima uyatafute, si yako humu. Kama wewe sio mtu wa neno, huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu. Lazima uwe mtu wa neno, alafu ujue Mungu mapenzi yake ni yapi. Then from there unaanza kupractice. Kuyafanya mapenzi ya Mungu ni mazoezi. It doesn't come mara moja. Ndio maana hata kutoa unaanza kidogo kidogo. Hata ile unajua kwa nini watu wanapiga vita zaka? Mimi kila nimegundua sio watu wa ibada. Ukishamkolea Mungu, you don't question. You don't even question. Haikupi shida. Haikupi shida. It's God's principle. Hainipi shida. Na mazoezi ya kutoa zaka sio kitu cha mchezo. Kwa wale wanaotoa zaka, they will agree with me. Ukitaka kutoa zaka ukiwa na 100,000, ukichukua 10,000 ukiitenga, alafu 90 kabaki huko, 10,000 inakuwa nyingi kuliko 90. Wale wanaotoa zaka, they can agree with me. 10,000 inakuwa nyingi. Sasa matokeo yake tunaambiwa hii ni sheria, hii ni nini? Hii tutakuja kuizungumza baadaye. Nina nondo zake. Hallelujah. Nina nondo zake. Sawa sawa? Hiyo nayo imekuwa controversial issue kanisani. Lakini it won't be controversial kwetu. Sisi tutakuwa very clear. Sawa sawa? And we will take our direction. Si anakuelewa haya? Yanakuelewa? Kuna ingine ulikuwa unadili nayo unafundisha kwamba baba wa kiroho si baba wa kiroho, si mzazi wa kiroho. Hii yenyewe imekuwa controversial. Huwezi kuwa na baba wa kiroho mwanadamu, baba wa kiroho ni Mungu. The Bible is mentioning, it has mentioned Ibrahim baba yetu wa kiroho, mwanadamu. Mwanadamu. Paulo anasema watoto wangu hivi, anawacommand, go left, go right, they follow. What's wrong with it? Hivi wewe ukiwa mamangu wa kiroho, naenda motoni kwa sababu nimekuita mama wa kiroho? Hivi mimi nikija kutoa tu zaka kwako, hii dhambi unaihesabuje hapa? Hakuna vitu havihitaji discussion kwa watu wazima wenye akili, kwa watu wenye roho wa Mungu. We don't need discussion on this. Inaathiri nini? Okay, tufanye ni sheria. Haya, imeniathiri nini? Hebu kabla sijaendelea na fundisho langu, wewe niwape kitu kimoja. Fundisho linasema, andiko linasema hivi: waheshimu baba na mama yako. Alafu linaweka condition ili upate heri na kukaa siku nyingi duniani. Ili ina maana usipowaheshimu hupati. Zaka inasema hivi: toa zaka kamili nyumbani mwa Bwana ili kuwepo na chakula ghalani mwa Bwana. Haimaanishi ukitoa ndio Mungu akufanyie. Unatoa kwa sababu umefanyiwa. Ipi sheria? Kama tungeweka kwenye mizani, hii ya baba na mama inakuwa sheria, lakini still sio sheria, ni kanuni. It's a principle. Sawa sawa. Alafu huyu anakuambia ni jaribuni hivyo muone, na maana ni matakwa yako, whether you give or not. Haulazimishwi. Ila anakuambia usipotoa alaye atakula. Ukitoa mimi nitamkemea alaye. Bas. Sipo. Maana anaposema utoe zaka kamili means kwamba ni 10% ya income yako plus 100% ya moyo wako. Kwamba wewe unampenda 100% alafu income 10%. You see which is bigger? Moyo ni mkubwa kuliko income. Lakini utasikia tu sheria. Sitaki kwenda huko bana. Ngoja nirudi hapo. Tunajifunza juu ya nini wapendwa? Kama unisikie mtu mmoja anasema. Kama unasema kwa sauti tena. Sasa saa 12:30 imefika mtumishi. Naenda mpaka saa ngapi? Kasorobo. Okay, kasorobo. Naenda kidogo, kesho tutamalizia. Now, sasa tumeangalia msingi ambao tunataka kuweka. Kwamba Mungu anataka moyo wa namna gani. Lakini moyo wa ibada ni moyo wa namna gani? Ni moyo ukoje? Huu moyo wa ibada. Sasa naanza kufundisha.
Moyo wa ibada ni moyo wa namna gani? Tunaposema moyo wa ibada ni moyo wa namna gani? Namba moja, moyo wa ibada ni moyo unaojiona una deni siku zote kwa Mungu. Ni moyo unaojiona siku zote una deni kwa Mungu. Haleluya. Andika, andika, andika. Sasa hivi sitaenda haraka kwa sababu nataka watu waandike. Moyo wa ibada ni moyo unaojiona siku zote una deni kwa Mungu. Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Mstari wa 13 na wa 14. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyashushumilia yaliyo mbele. Na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Paulo mtume, na huyu ni mtume wa aina yake. Mchakato wake kuelekea kwenye utume haukuwa rahisi kama wengine. Hawa wengine wakina Petro, wakina Andrea, Yesu aliwakuta akamwambia nifuate. Na aliwaambia nifuate, kama Petro na ndugu yake, aliwaambia mnifuate kwa sababu aliwakuta wakivua. Kwa sababu ninyi ni wavuvi, nifuateni. Kwa sababu ninyi ni wavuvi wa samaki, mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sawa sawa? Kwa wakamfuata, wakamwacha baba yao, wakaacha mtumbwi, wakaacha nyavu, wakamfuata Yesu. Akaenda hivyo hivyo, akaanza kujichukua yeye mwenyewe. Yesu anajiingiza ndani yao kupitia neno lake. Anajichukua, anajiingiza ndani yao. Mwisho wa siku wanajikuta wamekuwa Yesu. Wamekuwa watu tofauti kabisa. Mitume. Wakaanza kufanya kazi ya kitume ambayo sina muda wa kuizungumzia hiyo sasa hivi. Huyu Paulo hakuwa mmoja wao. Huyu Paulo hakuwa mmoja wao. Huyu yeye baada ya wanafunzi kuwa wanaongezeka, baadaye, sema baadaye, na hawa jamaa wametawanyika, wanapiga kazi huku na huku, Yesu kishaondoka zake, yeye kazi yake ni kutafuta walipo wa Kristo waliookoka hawa. Anawakamata, anawatesa, anawafunga. Alafu alikuwa na bidii. Unajua siku zote you have to understand this. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako huwa habadilishi, hakubadilishi. Hakubadilishi. Yaani tabia zako zote zinabaki, ila anazitumia katika ubora. Mention yoyote, mention yoyote, mention yoyote. Mtu mmoja akaniuliza akasema, wizi je? Ukiona mwizi amebadilishwa, anakuwa mwinjilisti mzuri sana. Anaiba kutoka kwenye ufalme wa giza, anahamisha. Roho Mtakatifu anatumia hiyo hiyo. Ukiona mbea ameokolewa, anaupepeta. Yaani Yesu, yani pale kanisani kwetu, yani ukija, wambea. Si mnanielewa? Ndicho Roho Mtakatifu anachokifanya. Paulo was the same. Paulo amebadilishwa tu matumizi. Si mnanielewa anachokisema hapo? Ndio maana haitakiwi zamani tukiokoka wanakuambia lazima ubadilike. Unafikiri unaweza kujibadilisha tu? Hakuna mtu anaweza kujibadilisha. Ubadilike, uwe na kiasi. Kiasi wanamaanisha kwamba labda ulikuwa unaongea, kama ulikuwa unasalimia watu, sio maana yake. Kiasi maana yake ni self control. Sawa sawa, kwamba you can control yourself from sinning. Sio, umenielewa? Yeah. Sasa Paulo alivyookolewa alikuwa na bidii ya kutesa kanisa. Siku Yesu anamuokoa, Alimwambia, alipompiga akaanguka pale chini. Akasema, we nani Bwana? Akasema, mimi ni Yesu unayenitesa, unayeniudhi mimi. Mimi. Hakusema watu wangu, hakusema kanisa langu. Sema mnanielewa? Hapo ndipo nawaambiaga nyie watu, ukiona mtu ameokolewa na damu ya Yesu, usicheze na huyo mtu. Hakuna wa grade ya chini wala ya grade ya juu. Hawa watu wana usawa, wote ni sawa kwa sababu ya ile damu. Sema damu. Kwa mwenye pesa na asiye na pesa hakuna difference. Ndio maana kanisani kwetu, mwenye makanisa yetu, na this it has to be this. Yaani lazima kuwe na hiyo uniformity. Hakuna kuwa na viti maalum vya watu maalum. Kila mtu ni maalum. Aliyewahi ndo anakaa mbele. Profesa si msomi, si mwenye cheo, mwenye hela amechelewa anakaa huku. Tunamheshimu lakini umechelewa, kaa kule. Kesho wahi. Wanapokuja hapo hakuna uprofesa. Wanapokuja hapa hakuna usomi. Wanapokuja hapa hakuna utajiri. Wanapokuja hapa hakuna cheo. Hapa kuna Wakristo, watoto wa Mungu, ambao wameoshwa kwa damu ya Kristo inayofanana. Sema amen. Hili mimi liliwahi kuniondolea baadhi ya watu kanisani. Kulikuwa na huyu profesa wa chuo kikuu alikuja kanisani. Alipofika, tafuta tu afika apokelewe, aletwe viti vya mbele. Sasa vinakuwa vimejaa. Kuna watu wakiingia wanapangwa na watendakazi, pamejaa. Nani atolewe ukae? Kaa kule. Yaani mimi na usomi wangu niwekae nyuma. Wewe ungekuwa msomi ungewahi muda. Msomi anaelewa maana ya muda. Si mnanielewa? Sasa Paulo alikuwa namna hiyo. Mungu alivyomuokoa, ukisoma habari za Paulo vizuri, hata transformation yake haikuwa sawa sana ya wengine. Paulo anazungumza, anasema ninamjua mtu mmoja. Alikuwa katika mwili, lakini anamjua. Alikuwa katika mwili au katika roho, sijui, lakini namjua. Sio, umenielewa? Alikuwa katika roho au katika mwili. Anasema alienda mpaka mbingu ya ngapi? Ya tatu. Alipaishwa. Paulo alienda kufanyiwa transformation maalum na Yesu mwenyewe, na Mungu mwenyewe. Alafu akarudishwa. Sasa kuna watu utasikia mimi nilienda mbinguni. Mbinguni sio sokoni. Ndio maana Paulo anasema maneno ya kule hayasemekani. Yaani hawezi hata kuyasema. Yaani alivyoviona haviwezi kutamkika. Havitamkiki. Wewe unakuja mwingine nikamsikia anahubiri kabisa. Anasema nikafika mbinguni. Yesu alifika mbinguni, nikafika, nikamkuta hapa amekaa Petro, hapa Paulo, kuna kiti katikati. Yesu akaniambia kaa hapa. Nikamwambia hawa si wakubwa. Akasema wewe unawazidi. Unaweza kuwa hujawahi kusikia hiyo, lakini mimi nimeisikia. Mimi na mke wangu tunaifahamu sana hiyo. Sana sana. Tunamfahamu kwa sura na jina. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa kuna vitu ambavyo Paulo anavizungumza, anasema pamoja na mambo yote nilivyo, mimi sihesabu chochote kwamba kimenitokea. Sioni cha maana, bado ninatafuta kwenda mbele. Bado ana deni la kumtumikia Mungu. Bado ana deni mbele za Mungu. Moyo wake una deni kwa Mungu. Kwamba Mungu amenitendea mengi, bado nina deni. Sio wewe mwaka jana umeomba na kufunga siku 7, kwa neema ya Mungu ulifunga siku 7, unasema mwaka huu ni wa mapumziko. Nani amekwambia? Kwa nini? Mwaka jana nilipiga sana, piga maombi vibaya. Mwingine umetoa tu sadaka mwaka jana ya ujenzi au ya chochote, labda ulitoa ulijipangia mwaka huu nataka nimtolee Mungu, nimetoa, nimetoa, sema nipige break kidogo mwaka huu na mimi napumzika. Wewe huna akili, huwezi outgive Mungu. Ulichokitoa jiulize, je, ulichokitoa ni zaidi ya Mungu alichokitoa? Ulichokitoa ni zaidi ya Mungu alichokitoa? Haleluya. Unajua tuna mtu anaitwa Ibrahim. Hakuwa na moyo wa ibada. This guy, this man. Huyu mtu hakusita kwa kile ambacho Mungu alimwambia. Unajua tukisikia alimtoa Isaka, sio story ya pakwa pakua. It's a real thing. It's a real true story. Toa mtoto wako, ninataka mtoto wake umpendaye wa kiume Isaka, umtoe dhabihu. Na anajua maana ya kumtoa dhabihu. Nenda katika mlima Moria kule, mtoe dhabihu kule. Asubuhi akapakia punda, kaweka kuni, kaweka kila kitu, Isaka twende. Wakiwa wanakaribia pale kwenye sehemu ya sadaka, Isaka, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya maisha nyumbani kwao kumtolea Mungu sadaka, kumtolea Mungu dhabihu.
Anamuuliza baba, naona kuni kila kitu. Kile mwana kondoo, angalia maneno ya Ibrahim. Sasa Mungu atajitolea mwenyewe. Usifikiri moyo unafurahi huo. Huo ni moyo unatoa kwa maumivu, lakini Mungu kasema. Unatoa kitu kinaondoka na moyo. Unatoa kitu kinaondoka na moyo. Sio unatoa umehesabu, umeshaweka za kwako vizuri, unasema sasa hii change change sadaka. Moyo hauko huko. Unatoa kitu kinachoka na moyo. Si anakuelewa haya mambo? Naelewa ninachokisema hiki? Kinakwenda na moyo. Ibada sio lele mama. Lazima ufanye mambo. Unajua kwa mfano wakati unaenda shule au ukienda jeshini au shule, wale wa jeshini wanaelewa vizuri. Kozi ya jeshi hasa ya uofisa. Usione mna maofisa wa jeshi hapa. Huyu mnamuona ofisa wa jeshi, kuna vitu hawezi kukwambia. Kuna vitu kwanza hujui kama anavijua, anakaa tu. Wanapitishwa mahala kwenye mafunzo mle, kuna watu wanakufa lakini hawezi kutoka kuambia tu walikufa wanne jana. Hasemi, ni marufuku. Kuna watu wanakufa kwenye kozi, na mtu akifa kwenye kozi wanasema kozi imefanikiwa. Si mwaulize. Kozi imefanikiwa. Kwa nini imefanikiwa? Sababu hao waliobaki watakuwa makini zaidi. Kwa maisha ya Ukristo ni kama maisha ya jeshi. Lazima upitishwe mahala uive. Hivi fikirieni nyie watoto. Mungu anawachukua wana wa Israeli. Nasema na watu jioni leo. Mungu anachukua wana wa Israeli anaowapenda, taifa analolipenda, kutoka Misri kwenda Kanaani. Na kwa ahadi anawachukua kwa ulinzi na utangulizi wake. Mahala pa kutembea kama siku zingezidi wiki mbili. Kama zingezidi sana kwa mguu wiki mbili, kwa mguu wiki mbili. Lakini mahala pa siku 11 kutembea kwa mguu. Very close kutoka pale Misri kwenda Kanaani. Ndio maana hata Yesu alipokuja, walipotaka kumuua Yesu, Mungu akamwambia mkimbizie mtoto Misri. Ni kutembea tu hapo. Wakapeleka Misri mtoto haraka sana. Jirani tu hapo. Lakini ili Mungu apate cream, sema cream. Sema tena. Ili Mungu apate cream, aliwazungusha jangwani miaka 40. Hebu fikiria mahali pa kutembea kwenda siku ya pa wiki mbili, utembezwe miaka 40. Miaka 40. Na alihakikisha kama hawabadiliki, na watch here. Kama hawabadiliki wafie wote jangwani hao. Lazima wafike ambao hawajajua Misri. Na waliingia wawili tu waliokuwa wanajua Misri. Wengine wote walifia jangwani. Wote kizazi chote kilichoingia Kanaani kilizaliwa jangwani. Watu wasiojua Misri hawana reference ya Misri. Kwa kuna vitu Mungu anataka anyofue ndani yako. Vinatengenezwa, utakamliwa sawa sawa. Mpaka unafika upande wa pili, you don't remember the past. Ndio maana Paulo anakuambia sikumbuki ya nyuma haya. Ametengenezwa, amekorogwa. Anasema na watu kweli hapa. Unajua kuna nyimbo tunaimba unifinyange, anapoingia kwenye process ya kufinyanga, haurudii huo wimbo. Hawezi kurudia huo wimbo. Hizo ni nyimbo mnaimbaga tu. Unifinya, baba, unifinya. Unajua kufinyangwa wewe? Angalia udongo unavyofinyangwa. Mimi nimekulia kijijini. Tulikuwa tunafinyanga udongo, tunabumba wale ng'ombe wa kubumba wa matope. Alafu tunawachoma, alafu tunapiganisha hivi na wengine. Kwa mkono mnapiganisha ng'ombe. Pupu. Hiyo udongo unapitia process hiyo ya kawaida. Unauminya. Sasa Mungu akuminye namna hiyo. Lakini Mungu anataka kitu kitoke. Unajua ngoja nikwambie wapendwa, nafundisha anasema ya maneno kwa maumivu. Ngoja let me tell you. Mungu anataka tuwe tofauti na wanadamu. Mungu anataka watu wa tofauti, wa kufanana na yeye. Hivi anasema uwe na sura na mfano wake. Hivi ukijiona unajiona Mungu wewe? Unajiona una sura ya Mungu? Tusibaki kanisani tu haleluya. Hey, kutafuta wachumba. Yaani ujinga mtupu, ndio maana hata muwapati na mkipata mnapata wahovyo. Yanakuelewa? Nasema yanakuelewa. Hiki kiwango mnachokiona mke wangu anampenda Mungu, she was hivyo. Na mimi nilikuwa hivi. Ndio maana tukapatana. Sasa wewe unakaa tu unaangalia angalia vi reception vya wasichana. Unaangalia angalia wakigeuka, unaangalia makalio, you are stupid.
Mwanamke hatafutwi hivyo. Mwanamke hatafutwi hivyo. Juzi, ngoja niseme kitu ambacho nisingetaka kusema. Huyu Jose juzi anataka kuoa Mwanza, huyu mke wake. Msifikiri sikusikia. Mpaka siku moja nimuite huku muencourage huyu. Si nilikuita? Nilisikia maneno ya hovyo kanisani. Watu wa kanisani wanaponda, si yule ana mtoto, wewe unataka awe na mbuzi. Kwanza si ndio nzuri kwamba unajua mke wangu anazaa, kwani kuna shida gani? Nilimuita na huyu, nikamwambia usisikize maneno ya wapumbavu. Songa mbele, oa yule mwanamke wa maana. Sio huyu ana jicho la kuona. This lady amekuja kanisani kutoka Katoliki. Huyu hapa akafika akaingia transformation course kanisani, ameovertake wangapi kanisani sasa hivi? Different. Waulize watu wa Mwanza watakwambia different. Alafu unataka kuponda. Haya majamaa yapo, mapondaji yapo tu. Mimi mwenyewe humo humo kanisani napondwa humo humo. Wewe utaachwa wewe. Hata hapa nikimaliza kufundisha baadhi mnaniponda. Wewe utaachwa, wewe utaachwa. Kupondwa kusikutoe kwenye line. Kwa sababu kupondwa kuna kuongezea mileage. Oh, mimi nakwambia sasa. Mimi kama watu wasingenisema vibaya wasingejulikana. Imenisaidia sana. Imeniongezea mileage sana. Ndegi yupi, ngoja nimsikilize. Akishasikiliza tu anakwama. Si anakuelewa haya? Kwa lazima ujione mwenye deni kwa Mungu siku zote. Ukikumbuka kazi ya msalaba, tafuteni kujua nini maana ya wokovu. Tafuteni kujua nini maana ya kazi ya msalaba. Hamtamwangalia Yesu kwa macho mnayomwangalia sasa hivi. You will be different. You will be different. Barikiwa mpenzi. Utakuwa tofauti. Ukitafuta kumjua Yesu kwa jicho la tofauti alilokuangalia. Yaani uwezi. Zamani kulikuwa na kwaya moja inaitwa Victory Singers back in Nonene. Sasa mageuza macho yako kwa Yesu. Geuzeni leo. Geuzeni leo macho kwa Yesu. So you need to find out, nisikizeni mimi. Biblia iwe ni chakula chako daily. Kama ufanye mazoezi ya kusoma Biblia, hautakuwa msomaji. Ndio maana kama ufanye mazoezi ya kuomba, hutakuwa mwombaji. Kama ufanye mazoezi ya kutoa, hutakuwa mtoaji. Kama hutafanya mazoezi ya kushuhudia, hutakuwa mshuhudiaji. You will end up a loser. A loser. Loser. Tu tusifurahie tu kambi, tunaenda kambi. Isi, kambi sio fashion. Kambi iwe gain. It has to be for gain, sio fashion. Watu wa media kule mnanisikiliza au mko busy na computer? Hallelujah. Nasema hallelujah. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako kama yanakuelewa mpendwa, muulize. Wewe unafikiri maisha yetu ya Ukristo yangekuwa ya hovyo pale nyumbani, alafu hayaeleweki, watoto wetu wasingekubali kuingia kwenye utumishi. Sasa hivi wanafurahia. Kuna Daniel, kuna Brighton, wote wanataka utumishi. Blessing ndio anasema mimi ni pastor. Kabisa? Ngoja nimalize shule, mimi ni pastor. Oh Jesus. Nafanya kazi ambayo mimi sikuwahi kuipenda hata siku hii. Ni hivi nimeizoea. Kwa hiyo nimekuambia point number 1, moyo wa ibada ni moyo wa namna gani? Unajiona deni, unaona hujafanya kitu kila siku, unataka ufanye kitu kwa Mungu kila siku. Kama ni kutoa, unataka utoe. Kuna nini kanisani nifanye jamani? Kuna uhitaji gani nishiriki jamani? Sio mtu wa kuangalia jamani wangapi wanachangia, unaanza kugeuka, labda ni fulani, labda ni fulani. Utakuwa huna akili. The little you have need to share with the kingdom. Kidogo ulichonacho anza kujizoeza kushare na ufalme wa Mungu. Kanisani pale. Mchungaji wangu alinijua nikiwa kijana sijaoa, niko kanisani. Akaanza kujua mimi ni wa tofauti. Na I remember siku hizo nampenda Mungu na kanisani nafanya kazi na nampenda Mungu na nafanikiwa. Mimi nakwambia hivi, mke wangu hapo muulize. Mimi nilivyomuoa akapata ujauzito akiwa na mimba ya kwanza akatapika kwenye daladala siku moja. Tuko naye. Afu hajui benki na kiasi gani. Hapo nyuma alikuwa kuniuliza swali.
Wakati namchumbia, unaweza kufanya kazi kwa sababu nyumbani juu amewaambia walivyokuwa wanapinga Ukristo nyumbani kwao. Si jana amewashuhudia hapa. Walikuwa wanataka kusikia mlokole. Wanambeza. Sasa alivyochumbiwa na mlokole. Mlokole. Yaani hawaelewi, wanajua malokole watu maskini, hawasichona chochote. Mpaka siku moja alitambukiwa, wewe sio unaolewa na mtu unakuja kutuombaomba kanga hapa. Kanga 1500. Ilikuwa inauzwa 1500, sio? Kanga. Kwamba atakuja tu aombe kanga huyu. Mlokole hana kitu. Yaani mimi huyu. Unaona mimi wakosa kitu. Ilipigwa nikani tukaoana. Tulipooana after a few months akawa ameconceive. Akatapika kwenye daladala. Watu ile unajua tulivyorudi jioni kutoka kazini. Wewe fikiri nafika tunateremka kwenye daladala, namfikisha kazini kwake. Anateremka. Naanza kutembea kwenda ofisini kwangu. Kwa mguu mpaka ofisini kwangu. Nikamuuliza jioni, nina vihela kidogo. Tununue gari kwa sababu hii hali yako inahitaji tununue gari au tuanze ujenzi. Tuanze ujenzi. Hakuna mwanamke atakwambia tununue gari kwenye hali hiyo. Unless awe ni kibaka. Yaani huyo mwanamke atakuwa ni kipepe. Yaani umpe option hizo mbili achague gari, hayuko. Atakwambia tutujenge. Mwanamke yote wise atakwambia hivyo. Nikamwambia okay, nimekusikia. Nilivyokwenda kesho yake nikarudi na gari. Kesho yake nikaja na gari. Akasema wewe, nikamwambia nimeamua nichukue gari, tutajenga. Ujenzi ni pole pole, gari ni siku hii. Nikamwambia kaa hapa. Tunaenda kazini. Kwa hiyo akasema napaki. Akimaliza tayari twende tunaenda mpaka kazini. Hivyo hivyo nampeleka. Sasa mtu aliyesema hata kanga. Sio, umenielewa? Lakini Mungu, huyu Mungu, mimi niko hivi sio kwa sababu ya usomi. Nawaambia ni ukweli, mimi sijasoma. Mimi sina elimu yoyote ya maana. Kwamba ni elimu hamna, hapa hakuna. Hapa kuna Yesu. Hapa kuna Mungu. Yaani Mungu akanichukua kutoka kule down kule. Ananipandisha hapo. Juzi nilikuwa naambia Brighton amekuja kunichukua airport, amenipokea airport juzi nakuja. Yeah, nikamwambia Brighton, the way I am, I'm a miracle. Mimi ni muujiza. Akasema how did you make it? How did you make it? Unajua hasa hawajui, si ndio? Unashangaa tu baba, mbona tuna maisha tu, mbona tunaishi? Baba huyu ambaye anatoa, nikamwambia Brighton, tangu tumekuwa Dar es Salaam umezaliwa, uliwahi kusikia tumetembelewa na mtu anaitwa mjomba wangu hapa? Uliwahi kusikia nina kaka mimi? Uliwahi kusikia nina shangazi anywhere? No, hawajawahi kusikia hiki kitu. Daniel huyu hapa ni mkubwa, muulizeni. They have never heard. Mimi ndugu zangu ni watoto wangu. Si umenielewa? Mimi nilikuja mjini alone. Nilikuja na kisandarusi. Kile kibegi cha plastiki. Nilikuja na rambo. Nina nguo, nina begi, nitoe begi. Lakini nilikuja na akili. Lakini kilichokuja kuniinua mjini Yesu. Thank you. Nilivyomng'ang'ania Yesu, because I had to go through the Bible na kutafuta uhalisia wa Biblia. Ni muabudu huyu Mungu. Aka Mungu sio mwaminifu. Mungu haangushi, hakutupi. Yaani uaminifu wake, yaani hata usipokuwa mwaminifu. Lakini once niliamua kuwa mwaminifu kwa Mungu, akaanza kunichukua hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Usijidharau. Wewe pambana kuwa naye. Hatua kwa hatua akanichukua. Nani haniheshimu siku hizi? Nani anaweza kushindwa? Nani? Everywhere nikienda, nani ashindwe kuniheshimu? Mtu mwingine juzi akakataa kabisa. Wewe ndio Ndegi kabisa. Ndegi jina kubwa ujue wewe baba wewe. Nikamwambia hilo jina lakini mwenyewe ni mimi. Si mnanielewa? Kwa sababu ya Yesu Mungu, unajikomiti kwa Mungu, unaambia nataka nione Mungu. Hakuachi. Alinichukua hatua hadi nyingine. Niliacha kazi serikalini saa 5:30 asubuhi ghafla. Akasema leo naacha kazi. Nikaenda nikakaa nyumbani wiki. Mke wangu hakunielewa. Lakini mwaka nilioacha kazi ndio mwaka tulianza kujenga Mbezi Beach. Kwa sababu nilisema mimi namtegemea huyu Mungu. Wacha nikapambane mtaani. Si mnanielewa ninachokisema hapa? Mnaelewa ninachokuambieni hapa? Sijawahi kufanya ujanja ujanja. Unajua siku hizi niwe mkweli. Watumishi wengi tulionao wanakuwa maarufu kwa sababu ya janja janja. Wengi wanakuwa janja janja.
Maji, kanyaga hiki, ogelea, fanya. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Lakini mimi nimekaa tu nafundisha neno hivi. Hivi tu inatosha. Nasema na mtu hapa? Nasema na mtu jioni ya leo. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Ila usidanganye mtu. Hao watu kwa mfano leo nikikudanganya, jinsi unajua kuna mko hapo wengine wasomi sana. Mna madigrii yenu mmekaa hapa nyewe vijana. Hivi nikikudanganya leo, kesho ukagundua nimekudanganya, nini kinafuata? Utanidharau. Yes, utanidharau. Oh, baba ni fake kabisa huyu. Ndegi. I used to trust him but now, yes, shit. Unafanya na hivi. Unanitupa kwenye jarara huko. Umeshajua nimekutana na mtu Mwanza. Alikuwa anasali Dar es Salaam kwenye kanisa moja hapa. Sasa hivi jamaa anaufahamu. Anasema Apostle, Mungu akubariki sana. Yaani wewe ndio umedumu kwenye neno muda wote. Yule jamaa alitudanganya danganya, tulikuwa hapa tunaona bonge la mtumishi kumbe anatudanganya bwana. Ameshakuwa mwelevu. Kishajua ukweli, ngome imechagama. Kila siku tafuta kuona deni, tafuta kujua Mungu anasema nini ufanye nini Mungu. Kila siku neno lake kuona, jione mwenye deni. Usijione umefika hata siku moja. Usijione unajua hata siku moja. Usijione unaweza chochote. Siku zote tafuta kwenda mbele. Number 1. Number 2. Kwa leo nimalizie hapa. Kesho tutaendelea. Namba 2. Moyo wa ibada hauyapi kipaumbele maisha yake wenyewe. It doesn't give priority to his own life. Hautoi kipaumbele kwa maisha yake wenyewe. Huu ndio moyo wa ibada. Hautoi kipaumbele kwa maisha yako mwenyewe. Sasa hivi ukianza maisha namna hiyo ya kujikataa utaona. Juzi nilikuwa nafundisha pale Kawe, nikawapa mfano wa mtu mmoja. Yohana. Pastor Yohana. Wale wakawa wanamfahamu na wengine mnamfahamu. Yohana came to me. Nimemfungisha ndoa. Yohana, the way he came to church na yule mke wake wakiwa wachumba yule Kate. Hii ndio living testimony. Living testimony. Wanakuja kama wachumba, wamepigwa huko na nabii. Kuna mtu mmoja huko amewagonga gonga, wakakimbia wakaja, mama yake akawaleta pale. Sina mama au sina alileta. Nendeni huko na wakaja. Walileta sina kina Jimmy, wakawaleta. Ha. Paka namfungisha ndoa wapendwa. Yohana hakuwa na sherehe. Nyinyi mnataka maharusi makubwa, mimi nataka gauni lianzie mlangoni mpaka wenzako hawakuyavaa na wana maisha mazuri sasa hivi. Mimi na mke wangu huyu tulifanya harusi haieleweki mpaka natamani kurudia. Sababu siku hizi anajua kuvaa na mimi angalau angalau alhamdulillah. Najua kukata nini, nyoa na nywele nimechana push back. Unajua push back? Nimefanya hivi, nimezilaza zimelala kisogoni namna hii zisionekane kubwa. Nilikuwa na minywele nywele, nilikuwa natunza nywele zinaitwa afro zamani. So unajua ujana ule unasema nywele mtama. Si mnanielewa? Paka mchana saa 7 nahangaika. Sijana nini? Si kama nilioga kuvaa suti kwenda kanisani, sina, hamna, sikumbuki. Mambo yalikuwa mengi sana. Lakini si ndoa yetu ndio imedumu, imekuwa ya mara, tunasaidia wengine. Wewe unawaza harusi tu, mahela mengi, mboyo usipoteze hela. Hizo hela wewe ni Mchaga, kuwa mjanja. Kwanza sio mke wa kwanza. Wewe harusi wakuchangie, yes. Lakini ongea na kamati, jamani mimi sina kitu. Kwa hiyo vihela mimi nianzie maisha hapa. Kuna harusi nyingine tulienda wakati mimi nataka kumuoa huyo, akaja mzee mmoja anaitwa, kuna mzee mmoja anaitwa Temariru. Nafikiri bado yupo mzee. Nikamwomba wewe mshenga wangu, akasema unataka, nimeenda nyumbani kwake Mikocheni sasa. Alafu akanirudisha na gari lake Land Cruiser mpaka nyumbani. Akasema kumbe mimi sijui anafuata nini. Kufika akasema nataka niingie chumbani kwako nipaone. Sasa nywele nguo zangu unajua ubachara ziko kwenye msumari zingine. Akaingia akaangalia angalia, mimi akili yangu hizi nguo si ataona nionaje zinaning'inia hapo, lakini akakuta nyumbani kwangu, Lili ni shahidi sababu alikuwa anafika, kuna kila kitu, na kitanda changu kizuri, nina kabati la vyombo, nina jiko, liko hapo jiko la umeme, nilikuwa na pleti mbili ya umeme na la mchina lilikuwepo. Nina kameza kangu, nina redio yangu, I had everything, kila kitu ndani pazuri, kuna kochi nzuri hapo.
Sasa Temalilo akafika akaangalia, sema nafikiri unaweza kuoa, unaweza kuoa, naona hii unaweza kuoa. Akasema wow, angalau nimequalify. Akaniambia unajua kwa nini nimefanya hivi? Tulifanya harusi ya kijana mwingine juzi. Kwenye kamati tunaletewa kitanda, hana kitanda, hana nini. Hayo mambo yapo. Mimi sikatai, unaweza kuwa huna kitanda, mkaanzia kagodoro mkaweka chini. Sio lazima uwe na vyote kama mimi. Sio, umenielewa? Sio, mimi nilikuwa kidogo na neema. Nilipata ka neema. Amen. Kwa hatufanani wote. Cha msingi ninachotaka ukishike hapa ni kwamba nani alinipa hiyo neema? Kwamba ilikuwaje? Mimi nilitafuta kazi mjini Dar es Salaam, sina ndugu, sina godfather mimi. I used to go to every office. Kila office. Zamani kazi zilikuwa zinatangazwa kwenye magazeti. Hela ya kununua gazeti sina. Kuna mtu mmoja niligundua nyumbani kwake kuna magazeti ya kila siku. Then nikawa na kazi ya kuvisit nyumbani kwake kila siku kuwasalimia. Kazi yangu ni kusoma magazeti pale kwenye sehemu ya matangazo ya kazi. Basi. Mpaka siku moja akaniambia, "Wewe unatafuta kazi?" Nikasema ndio. Sasa basi wewe unakuja unaangalia kazi zinatangazwa nyingi, naye akaniruhusu tu. Kwa hiyo nikiwa naenda nina uhuru, nasoma matangazo ya kazi na apply. Tangazo ya kazi na apply. Siku nyingine akaniruhusu, unakata hivi vipande unaenda sio sawa. Nikawa nakata. Nikaenda kwenye interview moja. Sikiliza, Mungu huyu ajabu nyie. Nikiwaambia ishi kwa maisha ya ibada, moyo wa ibada, mnielewe. Nikaenda kwenye interview moja, kampuni moja, shirika moja la serikali inaitwa National Poultry Company, NAPOCO wakati huo. Yaani ndio kama Interchick ya leo. Yaani ilikuwa la serikali, Wizara ya Kilimo. Nikaenda, wametangaza wanataka afisa ugavi, nikaomba. Sifa zilizoko pale za kwangu zinapungua. Kwa kweli zilikuwa hazitoshi. Wanataka mtu mwenye kiwango cha profession level awe kuanzia hivyo kwenda huko juu, alafu labda uwe na masters, profession level na masters nini vikorokoro. Wameweka hapa makorokoro yao yote pale, kwa sababu unaenda kuwa afisa ugavi wa lile shirika lote, wewe ndio bosi. Makorokoro wameshusha experience miaka 5. Mimi sina hata wiki ya experience. Lakini nikaomba, alafu mimi nikawa kiherehere sana kufuatilia hiyo kazi. Nikaitwa kwenye interview. Tena ilitokea nikapita pale, nikasema, tena kuna barua zenu za interview. Sasa hii ingepotea. Ningeiona leo kweli? Nikapewa hiyo barua ya interview, nikaisoma, nikaenda. Tumeitwa watu 18, wanataka mtu huyu. Yesu wangu. Sasa tumefika kwenye interview. Kabla ya kwenda, jana yake nilienda nikanyosha nguo zangu, nikabrush viatu vyangu, nikala, nikaweka mambo pembeni, nikaongea na Mungu. Nikamwambia Mungu, mimi ninakwenda kule. Wengine wanakwenda kwenye kozi za interview, mimi sina hela ya kulipia. Maana ukishapata kama unaenda kwenye kozi unakutenda, ukifika pale, sifanye, mimi sina. Step 1 2 sijui. Nakwenda. Wewe ulisema tukienda kwenye mabaraza tusijiulize tutasema nini. Wewe utasema kupitia vinywa vyetu. Nitangulie. Nipe usemi. Nikaenda nikafika mle ndani, kwa mzee mmoja alikuwa katibu wa Rais Nyerere wakati huo. Ndio amekuja amestaafu sasa, yuko pale. Aka ndo mwenyekiti wa board. Na wajumbe na nini wamekaa. Afika karibu, nikasema asante. Nikawasalimia. Nikasema asante. Nikawa nimesema, akasema karibu keti, nikakaa. Hiyo nilikuwa sijaambiwa na mtu yoyote. Kama inatakiwa kwamba uambiwe kaa kwanza, nikakaa. Wakaanza kushuti maswali bwana. Sasa ukumbuke ndo nimetoka chuoni. Nina ma definition. Hey, ukiniuliza swali nakwambia 1 3 1 2 r, wasema basi imetosha. Ya pili, alikuwepo chief accountant akaniuliza swali very professional. Nilimjibu ki mimi si notes tu. Mimi no, alafu siku hiyo cha ajabu niwaambie ukweli. Kuna zingine nilikuwa sikumbuki hata kwenye mtihani uliopita, lakini siku hiyo zikawa zinashuka. Roho Mtakatifu huyu jamani yupo anaishi. Nilikuwa wa sita kuingia, I think, wa sita. Wote walikuwa wakitoka tunaambiwa unaona wanaenda. Wanapita kule mlango wanaenda. Mimi wakaniambia kaa kwa hapo. Wakamwita secretary wa mkurugenzi wa utawala, kaa naye, nikakaa pale. Sikutoka, wakawa wanaita wengine, na nenda. Naona wanatoka haraka, kumbe ushahidi tu, wanaona tulishapata mtu. Mimi sijui. Waliniuliza swali la ajabu duniani, eti unataka kuanza kazi lini? Wewe. Nilitaka niwaambie sasa hivi wewe, nachelewaje? Nina ukame. Sina ndugu.
Lakini kibali nilichokipata na nilipoingia kwenye ile shirika, nikapendwa na mkurugenzi wa utawala, nilikuwa chini yake, nikapendwa na mkurugenzi mkuu. Siku moja mnunuzi alikuwa anapitia kwa mmoja wa hasibu yule ambaye tunaye ofisi moja, anapitia kwake, alikuwa amezoea. Siku hiyo ikaenda vocha kule, ikakatwa jina yake, akaandika yule kijana anaitwa nani? Anasema anaitwa Onesmo. Akasema andika Onesmo hapa. Akaandika Onesmo Ndegi, akaniandika huyu ndo ashughulikie kuanzia leo. Tangu siku hiyo mambo yakageukia kwangu. Tulikuwa tukienda lunch, wale jamaa wananunulia chakula, sina hela mimi, nilikuwa nashindia muhogo na maji. Muhogo pale Dar es Salaam kuna watu wanapita kwenye vitoroli hivi, wanachoma mihogo mkaa na nini. Nyie hamjawahi kuona hivyo vitu. Wako mpaka leo. Mkaa wapo, kama wa Dar es Salaam mnawajua. Wanatembeza mtaani mkaa, jiko la mkaa na mihogo hivi au na viazi. Mimi nakula kimoja ndio imetoka hiyo. Na yule jamaa nilikuwa namjua anapopatikana. Kwa namwambia na kesho na kesho usiache kuja maeneo haya uje. Sababu ndio mimi ndo lunch yangu. Nyie wengine mnaenda kwenye hoteli, hamna. Maisha. Lakini Mungu amenifikisha mbali. Hivi nimewapa andiko. Andiko sijawapa. Sijawapa andiko. Nimewaambia nini namba 2 ni nini? Unampa kipaumbele nani? Mungu. Unampa kipaumbele. Unaacha maisha yako. Ngoja nilikuwa nawapa mfano wa Yohana. Alikuja kwangu akasema, baba, mimi nataka hivi. Sitaki nijenge nyumba mpaka kanisa likamilika hapa. Yohana kia mtume na mke wake. Sitaki nijenge nyumba. Kaambia watoto itakuwaje? Mpaka nikamwambia siku moja nikawaita nikasema hapana. Kama kuna uwezekano wa kujenga, anzeni kujenga kidogo kidogo angalau. Mimi niliwapa ruhusa ya kujenga. Sasa juzi wakanitumia, ninayo kwenye simu hapa clip ya finishing ya nyumba yao mle ndani. Wanataka mwisho wa mwaka huu tuifungue. My brother, my sister. Ile finishing yao hiyo wanaoifanya kwa ile nyumba ni 5 star class. 5 star class. Watu ambao niliwafungisha ndoa hawana suti wala gauni la harusi, hawakuwa nalo. Yohana alikuwa amevaa kabuti. Unajua kabuti? Sio ile, sio koti. Koti ni kama hivi, ni suti. Ile kabuti yani huku limepitiliza mikono, alafu utafikiri limeloa, si limebeba mizigo gani mle ndani. Lirude rude lipo na yani siku namfungisha ndoa moyo wangu unaniuma sababu kijana, mbona sikujua? Ningemsaidia saidia. Nenda kamwangalie sasa hivi. Nenda kamwangalie sasa hivi. Viwalo anavyovaa, ana hela, ana maisha, watoto wake wanasoma shule za kiviwango. Mungu moyo, moyo, sema moyo. Huyu ametoka juzi depo hapa, juzi juzi huyu hapa, Monyo huyu ametoka juzi juzi depo hapa. Anakuja pale nilile akavaa kanyota kake hapa. Moyo wake sasa hivi meja, meja sio cheo kidogo. Kesho kutwa tu atavaa lieutenant colonel, kesho kutwa tu atavaa hapa. Atavaa lieutenant colonel kesho kutwa. Na msishangae, mimi nakwambiaje, Mungu atuweke salama, mtakuja kuona ni general in the making. General muda sio mrefu. Unajua, ngoja nikwambie, kama nisingeona hicho kwa mwenye maisha huyu, nisingemruhusu aendelee na jeshi, ningeshamtoa. Ningeshamwambia toka kachunge kanisa mahala. Kama nisingeona hicho kitu. Lakini naona kitu different. Si mnaniona nachowaambia hiyo. Na situko hapa, barikiwa sana. Situko hapa, mtakuja kuniambia nyewe wenyewe shuhuda huo. General. General, ma general wa. Hallelujah. Sasa huu muda is finished. Mna kipindi kingine usiku? Ngoja nimalizie point 2 hii. Namba 2 tu. Zingine tutaendelea kesho. Nimesema ni moyo ambao hautoi kipaumbele kwa maisha yake. Haujitizami wewe. Unaona kijana anayeshoot hapa. Huyu anarusha live huyu hapa kwenye Instagram. Huyu ni mgeni sana kanisani kwetu pale Mwanza. He's very new. When he came to church, akakuta tunatumia viti vya plastic. Then we were comfortable. Hatukuwa tukiliona. Yeye alipofika akaona hii sio standard. Akaenda akanunua viti vile vya sponge sponge. Yeye alichokileta kanisani ni receipt. Milioni ngapi zile? 8 plus, yeye afadhali. 8 plus, thank you. 8 plus. Milioni 8 plus akaleta viti 150. Vile vya kukalia twa sponge tu. Tukikaa hivi hata sisi ambao hatuna nyama huko, hatuumii sana. Hakuna mtu hajawahi kusikia tuna complain. On top of that, akawa ameleta mchango wake wa ujenzi bila kuambiwa. Amesikia tu habari mle kanisani kwamba kuna ujenzi, kuna mchango wa kiwanja na nini nini. Nikaona si ameleta 15 It was 15 million, eh? 15 million. From nowhere. Moyo wa ibada, haangalii mambo yake, anaona hapa kuna uhitaji. Wewe unataka tupige debe mpaka mate yatukauke. Kwa issue gani kwanza? Inatuhusu. Kijana gani wewe? Mimi nilikwambia nilijulikana kanisani kwa sababu siku moja mambo ya ujenzi hayo. Nakumbuka mchungaji amekuja, ujenzi, tunataka kuchangia ujenzi. Nimekaa pale, nina hela yangu mfukoni hapa. Nikamsikiliza pastor akaanzia 20,000. Miaka hiyo 20,000 ukiwa nayo wewe fisadi. 20 hamna, kanisa zima hamna. 15 hakuna, kanisa zima hakuna. Mchungaji anashuka. 10 nikanyosha. Nilinyosha mimi na huyo niliwaambia mzee Temalilwa. Watu hawa alikuwa mkurugenzi kule chakula na lishe, Food and Nutrition Center. 10,000 nikanyosha. Hakuna mtu aliamini na nilikuwa nayo mfukoni. Kana nikatoa 10,000 nikaihesabu, nikatoa. Mchungaji aliniangalia hivi, akaangalia hivi, akaangalia hivi, akashusha miwani. Usiamini, 10,000. Mpaka mtu akanambia, Dei, una 10,000. That was ilikuwa ni mahari ya kupitiliza. Ukioa kwa 10,000. Kwanza mimi nilioa kwa shilingi ngapi hata sikumbuki. Ukioa kwa 10,000, ukiambiwa kwenye mahari wakwambia 10,000, huyo mtoto utasema mtoto wenu kaende naye. Kama kaende naye. Ilikuwa ni pesa, sio mchezo. 10,000. Ya. Denomination ya juu kabisa ilikuwa shilingi 1,000. Hakuwa na hela zaidi ya hapo. 1,000. Siku hizi mna 10,000 denomination ya 10,000. So, ilikuwa 1,000. Hiyo na hapo tunasema da, pesa imeshuka sana thamani. Yaani tuna noti ya 1,000. Wakati huu. Usifanye mchezo. Na mimi nikatoa 10,000 kwenye mchango wa ujenzi. Jina langu likaandikwa kanisani mpaka mbinguni. Maana hapo inabidi upelekwe mbinguni hata kama hutaki. 10,000 nikatoa. Yaani wakaanza kudiscuss vitu vingi sana. Mambo yakajadiliwa mengi sana. Niliwapa mfano siku moja nilikuja nyumbani na 200,000. Katika pita pita pambana pambana nikapata laki ngapi? That was a lot of money kipindi hicho. Sasa nyumbani namjengea mamangu nyumba kijijini. Na wameniambia gharama zote za kupaua ni 170,000. Hiyo ndizo zinapaua zinabaki 170,000. Hapo ni mabati, hapo ni mbao, hapo ni misumari, hapo na fundi juu na chakula anakula fundi. Na nyumbani wanakula 170,000. Kwa hiyo nilipofika nikampa huyu mama 30,000. Hiyo 30,000 niliyompa huyu mama nilimpa makusudi kwa sababu sikuwa na mpango wa kumpa pesa tena mwezi mzima na mwezi unaofuata. Kwa sababu kuna kitu napambana nacho huko nje. Hiyo 30 tunakula, tunastarehe, tunajigaragaza. Na siku zote zinaenda mwezi na zaidi hata miezi miwili. That time was a lot of money. Nikiwa nimetoka tu kumkabidhi huyu hela 70 nimeweka kwenye bahasha, kesho niende nitume posta. Anatokea mchungaji mmoja anaitwa Ndolile. Yupo. Nasema hivi kwa sababu wananiona live. Ili waseme ni uongo. Andolile anatokea, ana mkutano Tanga. Anataka kwenda kuhubiri wapi? Tanga. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Ngatunga, ni marehemu sasa hivi. Aliwaahidi kuwapeleka, akawa hana hela. Mambo yake hayakwenda vizuri. Wakaja akasema Ngatunga alituahidi lakini mambo anakwenda yeye na kwaya kwenye mkutano wa Injili. Anasema Ndegi, tumekwama ndugu yangu. Sasa kesho tunatakiwa tuondoke. Huyu ndugu alituahidi hana hela. Amekwama. Akasema shilingi ngapi mnataka? Akasema 170,000. Umenielewa vizuri hapo? The same amount ambayo nataka kutuma kuwezeka nyumba ya mamangu ndio injili nataka. Wanaenda taka. Sio kanisa letu, yeye alikuwa EAGT, mimi niko TAG. Lakini tunafahamiana, lakini mtumishi wa Mungu. Nilimwangalia, nilikasirika. Moyo wangu ukaumia, akasema huyu ametumwa nini huyu? Unawezaje kutaja kiwango hicho hicho nilicho nacho? Haiwezekani. Haya ndio maroho haya. Nikaingia ndani nikachukua ile hela kwenye bahasha hivyo hivyo. Kaambia chukua, akachukua. Akasema nenda, nenda. Sina furaha na wewe. Nenda, akaenda. Lakini what follows? Nini kinafuata hapo? Nilirudi nikachakarika. Hiyo 170,000 ilizaa milioni 6 plus. Na hiyo milioni 6 plus nikaendeleza biashara zangu huku huku na kaanza ujenzi Mbezi Beach. Si mmenielewa? Na mimi nikasema ngoja nijenge, tulikuwa na kiwanja Mbezi Beach.
Tukaanza kujenga Mbezi Beach. Huku shughuli zinaendelea. Tangu nimemuoa huyu mama huyu, tukaamua kumwabudu Mungu na kumwishia Mungu na kuanza kumpa moyo wetu Mungu 100%, hatujawahi kuchacha. Nakumbuka hakuna aina ya gari. Unajua siku hizi mtu anawaza gari. Mimi I don't think of cars na nini. Nawaza ufalme. Nawaza ufalme. Hakuna gari sijaendesha. Gari gani sijaendesha? Eti gari gani sijaendesha? Marenji, renji sisi ndio wenyewe wa mwanzo mwanzo tunaleta masport hapa. Mimi hapa BMW ndio nilileta mapema, X5 mapema sana. Mercedes Benz Classic mimi nilikuwa na ipi sasa taja. Asante. Taja ipi? Ipi? Nilikuwa sitaki Toyota. Nasema naendesha European cars tu mimi wakati huo. That time. Kuna BM inaozea pale nyumbani mpaka leo. No. Si mnanielewa? Lakini sijawahi kuziwaza. Sisi tunamtumikia Mungu. Kuna kipindi tunakaa pale Kawe Beach pale. Tuliwahi kuwa na magari nyumbani 11. Nikaanza kuyagawa. Gawia, president worship leader chukua. Si nani, nikawagawia gawia baadhi ya watu wakaendesha magari. Sikuuza hata moja. Watu walikuwa wanatupatia magari. Sasa tunajiangalia, haya magari 11 hapa. This is lavish life. This is lavish. Lakini wewe ungesema mnaona utukufu ule sio utukufu, mtego. Nilikwenda Zimbabwe kwenye kongamano moja. Wakati napanda ndege hapo Dar es Salaam hapo, very unfortunately hela iko kwenye passport. Wale watu wa kukimbizana wakaiiba, tulikuwa tumechelewa. Wakachukua wakaweka mfukoni, nikawa sina senti mfukoni. Begi likachelewa, passport ananiletea begi, nguo zilikuwa dry clean, amefuata kuleta begi na nini hivi, changanya tukapishana, ndege nataka kuondoka, I had to, hivi niache begi, nikaenda kama nilivyovaa suruali na shati. Naenda Zimbabwe kwenye kongamano. Kufika kwa mwenyeji wangu nikamwambia sina nguo. Lakini yule mtu alikuwa ananisindikiza, mzee mmoja alikuwepo, mkurugenzi wa nini wa hali ya hewa, alikuwa ananisindikiza, na ndio alichelewesha ndege. Nilichelewesha ndege kwa 20 minutes kwa ajili yangu. Ibidi wacheleweshe ndege. Tumechelewa. Kwa sababu ile asubuhi usiku ndio niligundua passport yangu pia ina shida usiku. Nikampigia simu. Asubuhi tunapita uhamiaji, rekebisha passport, kimbia airport. Hebu elewa hayo maneno. Mungu ajabu. Akanipa $300 huyu mzee. Si aliyowazima wapi, akanitafutia $300 akanipa. Ndio nikapanda nazo ndege, nikamwambia yule mwenyeji wangu nilipofika, sina nguo, I have to buy some clothes. Ninunue hata kakoti kamoja ili nikisimama simama hapo niwe na kakoti. Na vinguo fulani nitajidai mimi sio mtu wa masuti. Nijidai kwamba nimeko casual, kumbe ndio sina hivyo yani. Sasa pale nyumbani kwake tumefikia kuna wazungu wametoka Uingereza wapi wapi, tukala chakula cha jioni. Kidogo jioni wakaingia vijana wawili wana double pick up double cabin, wakapaki. Vijana wawili wakaingia wakamsalimia nini, akatutambulisha. Alipomaliza kututambulisha akasema huyu ni mnenaji wetu mmoja kutoka Tanzania, lakini begi lake limebaki airport na hela zimeibiwa pale, yaani amekuja kama mnavyomuona hivi. Sasa wanaongea mimi sijui. Baadaye wakanifahamu huyu hapo, wakaja, how are you pastor? Sorry, you lost everything at the airport. Sema, hey, who told you? Sema, our papa told us. Wakanichukua. Wewe shopping pigwa za uhakika kamotiwa. Hey, kasema sasa ni bala viatu nini? Akasema choose anything, any shoes that you want. Unapenda unataka vipi? Naona hata uoga. Choose. Nikanunuliwa. Kwenye kongamano tukiwa katikati, tuna mgeni wetu kutoka Tanzania, watu wamejaa ukumbi. Ameibiwa kila kitu, amekuja hana nguo, watu huyu hapa yuko wapi? Nikasimama tena. Yaani nikajikuta kila mtu anatoa hela mfukoni. Yaani sasa zile hela nilizopewa pale nikajua mtego. Nikazikusanya zote nikatoa kwenye chombo cha sadaka. Pui! Sikufuata hela wa baba na wa mama. Si ikawa mtego. Unaweza ukaingizwa mahala ukafikiri kwetu tunaita iliruguto, yani kitu si niseme. Ile mnaitaga ile nini ngekewa, kumbe mtego. Kila kitu kinachokuja kwako muhesabu Mungu. Usijitangulize wewe. Nina maandiko nitawapa kesho. Sawa sawa. Nina maandiko nitawapa kesho. Kila jambo mshahara wako ili uweze kukutosha, Mungu kwanza. Ndio maana mishahara huwa haitoshi kwa sababu gani? Mungu hayumo kwenye mishahara yenu. Kipato chako unachokipata, God first. God first. Commit him. Mcommit kwenye kipato chako, alafu uone kinachofuata.
Tulikuwa tunapata pesa, huyu mke wangu, unajua wakati tunafanya kazi nilikuwa serikalini, yeye kwenye shirika. Alikuwa na mshahara mkubwa kuliko mimi. Wakati anapata 400,000 miaka hiyo, alikuwa ofisa huko mkubwa. Analipwa 400,000 miaka hiyo. Kuna watu hamjafikisha hata 250,000. Alikuwa analipwa 400,000, mimi ninalipwa 136,000. Sina 56, sina 36, hata sikumbuki vizuri. Huo mshahara siupendi hata kuukumbuka. Lakini katika yote God first. Na Mungu aliendelea kutuinua siku hadi siku. Anything kanisani tulikuwa viherehere. Lakini inapokuja kwa habari ya Mungu sina utu uzima.